Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji na ndugu mtazamaji. Kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii niweze kukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri cha usiku wa kubadilisha matokeo. Sasa ndugu unayenisikiliza na ndugu unayenifuatilia, kwanza kabisa nikukumbushe Jumapili ijayo tarehe 14 mwezi wetu wa 7 mwaka 2024 tutakuwa na ibada zetu nzuri sana hapa kwenye madhabahu zetu za Heart of Worship Mbezi Beach, kituo kipya. Nipende kukukumbusha ya kwamba ibada yetu ya kwanza kabisa tutakuwa na session ya 1 to 1 ambayo hiyo session inaanza saa 3 kamili. Sasa wewe ndugu unayenisikiliza, unajua unasumbuliwa na matatizo mengi na matatizo mbalimbali, iwe unaumwa, iwe una changamoto juu ya uchumi, uwe una changamoto juu ya kazi, uwe na changamoto kwa habari ya biashara, uwe na changamoto juu ya afya, uwe na matatizo ya aina yoyote, iwe ni familia, iwe ni uzao, iwe ni watoto, iwe jambo lako lolote ambalo unatamani mtumishi wa Mungu akuombee na akuwekee mkono. Ibada yetu ya kwanza itaanza saa 3 kamili. Mtumishi wa Mungu atasimama na kuja kukuhudumia kama ambavyo Roho Mtakatifu ataweza kumwelekeza. Lakini pia baada ya session ya 1 to 1 ambayo itaanza saa 3, tutaingia kwenye ibada yetu nyingine inayofuatia, ibada yetu ya saa 5 mpaka saa 7 mchana. Na nikukumbushe ndugu unayetusikiliza na ndugu unayetufuatilia ya kwamba kwenye huu mwezi wetu wa 7 tumeanza maombi maalum kwa ajili ya kuombea bajeti. Na kama uliweza kuja kwenye ibada iliyopita, natumaini utakuwa ulipata nafasi nzuri ya kuweza kuiombea bajeti yako, na pia watu wameshaanza Mungu kuwaongeza na kuwajibu kutokana na bajeti zao. Kwa hiyo tutaendelea na maombi yetu maalum kabisa ya kuombea bajeti zetu. Sasa kuna wale watu ambao walichelewa kuandaa bajeti zao na wengine hawakuweza kukusanya wakati mwaka unaanza, kipindi mtumishi wa Mungu amefanya ili kongamano kwa habari ya kuombea bajeti. Sasa nikukumbushe uendelee kuandaa bajeti yako kama hukufanikiwa kuandaa na hukufanikiwa kuikusanya kwenye madhabahu yetu, kwa sababu mwezi wa 7 bajeti zetu zote zitakuwa zinaombewa siku ya Jumatano kwenye madhabahu. Kwa hiyo andaa taratibu bajeti yako kama hukufanikiwa, na pia kama ulipoteza kopi, andaa pia bajeti yako vizuri, zile kopi zitafute. Lakini pia kama utatamani tena kuilaza kwenye madhabahu, basi hakikisha unaandaa, na unapoandaa bajeti yako hakikisha unaandaa kopi mbili, moja ambayo utaileta kwenye madhabahu, nyingine ambayo utabaki nayo mwenyewe kwa ajili ya kuendelea kuifuatilia, kuhakikisha kwamba hii Mungu amekujibu, hii Mungu amekuongeza, ili jambo ambalo ulikuwa umeandika unataka kulifanikisha, umeanza kulifanikisha. Yani kama ambavyo umeandika kwenye bajeti yako, basi uwepo wa Mungu unakuwepo mwingi kwa ajili ya kuijibu bajeti yetu, lakini pia kwa ajili ya kutusaidia kile ambacho umekiandika kiweze kukamilika. Basi ibada hii ambayo itaanza saa 5 mpaka saa 7 kwa ajili ya kuombea hiyo budget, kichwa cha somo kinasema kila uchawi wa wanyama unaofanywa juu ya bajeti yangu isitimie, uchome kwa moto uteketezao. Huu ni uchawi wa wanyama, lakini huo uchawi wa wanyama unakusudia na umelenga tu kwa ajili ya kuharibu bajeti yako au kwa ajili tu ya kusababisha bajeti yako isitimie. Sasa ndugu unayenisikiliza, ndugu unayenifuatilia, ndugu unayetusikiliza na ndugu unayetufuatilia, sijui kama ulishawahi kusikia kwamba kuna namna ambayo wachawi wanaweza kutumia wanyama kufanya bajeti yako isijibiwe. Kwa hiyo ni kusi kabisa wai kwenye ibada saa 5 mpaka saa 7 ukiwa umeshikilia bajeti yako, ukiwa umeshikilia kopi ya bajeti yako, ukiwa umeshikilia mambo ambayo uliandika kwenye bajeti yako. Njoo kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu atufunulie siri, Mungu atupe maelekezo ni kwa namna gani wanyama wanaweza kutumika kuhakikisha bajeti yako haitimii au bajeti yako inaharibikiwa. Kwa hiyo wote tunafahamu tunaishi na wanyama kwenye nyumba zetu, tunakaa na mifugo kwenye familia zetu, tunakaa nao kwenye mazingira yetu. Sasa tujue ni namna gani nguvu za giza au watu wabaya au wachawi ambao wamekusudia kukumaliza, kuharibu bajeti yako. Tunapozungumzia budget, tunazungumzia swala la uchumi. Ndugu unayenisikiliza, uchumi ni fedha, uchumi ni hali yako ya uchumi kuwa sawa, hali yako ya maisha, maisha yawe mazuri, yana Fungamana na uchumi wako. Tunapozungumzia uchumi, tunazungumzia mambo ya pesa, tunazungumzia mambo ya shekeli. Ili uweze kununua nyumba unahitaji hela, ili uweze kujenga nyumba unahitaji hela, ili uweze kutanua biashara yako iwe kubwa unahitaji pesa, ili uweze kusoma na kumaliza unahitaji pesa, ili uweze kula na kuishi maisha mazuri unahitaji pesa. Kwa hiyo ili upate jambo ambalo linatuliza moyo wako unahitaji kuona kiwango chako cha pesa kikikaa sawa. Tunapozungumzia bajeti tunarudi kwenye mambo ya uchumi. Sasa Mungu amekusudia kutufanikisha na Mungu amekusudia kutuongeza. Wengine mmeandika budget kubwa sana kwamba unahitaji kuona Mungu akikupa milioni 500, wengine bilioni 1, wengine milioni 400, wengine milioni 300, wengine milioni 100, wengine milioni 10, mwingine kiwango chochote ulichokiandika, lakini unatamani kuona Mungu anakikamilisha. Alafu kwenye bajeti yako ukaweza kuinyambua kwamba kiwango hiki cha pesa kiingie wapi, kiwango hiki cha pesa kiende wapi. Watu wengi tunafeli kwa sababu hatuwezagi kutimiza malengo. Cha kwanza kupata ile pesa ya kutimiza malengo. Sasa Mungu anapokualika njoo na bajeti yako, nataka nikusaidie. Kwa hiyo Mungu amegundua kinachosababisha wewe usifanikiwe ni nini. Amesema kuna uchawi ambao hao wachawi wanatumia wanyama, na wanatumia wanyama kukustopisha, kukuzuia wewe usiweze kutimiza malengo yako. Kwa hiyo Jumapili kuanzia saa 5 mpaka saa 7 huo uchawi tutauchoma na moto. Sasa wewe unayenisikiliza, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni kaka, iwe ni dada, hebu angalia maisha yako. Sidhani kama unayafurahia. Njoo kwenye ibada alafu tuone Mungu anatusaidia namna gani. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunajua kuna vitu vingi tumefungwa kwa sababu hatuna maarifa. Kwa hiyo Mungu anapoleta maarifa mapya amekusudia kutufungua. Lakini jambo jema, Mungu anapoingiza maarifa kwako wewe mtu, manake Mungu amekukusudia kukufungua wewe ambaye unapokea hayo maarifa. Kwa hiyo saa 5 mpaka saa 7 tutapita kwenye hayo maombi na moto wa Roho Mtakatifu, moto uteketezao utashuka na kuharibu kile ambacho kimetuharibu kwenye masuala yetu ya budget. Lakini pia kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni mtumishi wa Mungu ataendelea na ibada yetu ya nyumba kwa nyumba. Alikwisha kutangaza kwenye Jumapili iliyopita, kama ulikuwepo kwenye ibada yetu ya madhabahu ya Ebeneza, wafanyakazi na wafanya biashara, mtumishi wa Mungu alielezea vizuri pale mwishoni kwamba anasema na nyumba ya Yakobo ikashikwa moto, ikawaka moto. Kwa hiyo nyumba zetu, tunapozungumzia nyumba tunazungumzia yani baba, mama, watoto, dada, kaka, tunazungumzia familia. Lakini pia unapozungumzia nyumba unazungumzia kila kitu ndani ya nyumba. Unazungumzia milango, unazungumzia madirisha, unazungumzia bati, unazungumzia mawe, unazungumzia matofali. Lakini ndani ya nyumba watu tunaweka vitu vyetu. Ndani ya nyumba watu mna magari yenu, ndani ya nyumba watu mna mifugo. Kwa hiyo chochote kilicho ndani ya nyumba yako, hiyo ni familia yako. Ndio maana mtu mwingine, kwa mfano, gari lake likipata ajali, gari lake likiibiwa, gari lake likiwaka moto, yeye anakosa amani, anakosa simanzi, anapata simanzi kwenye moyo kwa sababu vile vitu ni familia yake. Mwingine mifugo yake ikiharibikiwa, mifugo yake, kuku zake wakifa, unaweza kumkuta mtu analia, amechanganyikiwa, anasema hii ni mifugo yangu, hizi ni pesa nyingi, huu ni mtaji wa watoto, hii ni ada yangu, hili ni jambo langu nilitegemea litafanikiwa. Hiyo ni nyumba yako. Kwa tunapozungumzia nyumba, angalia nyumbani kwako, jiangalia una kitu gani kwenye nyumba. Tunazungumzia kila kitu ambacho kiko kwenye nyumba. Wengine kwenye nyumba wana fedha, wengine kwenye nyumba wana dhahabu. Kwa hiyo ndio maana mtumishi wa Mungu alipewa ufunuo na Roho Mtakatifu kwa habari ya ibada ya nyumba kwa nyumba. Nyumba yako lazima ifunguliwe, nyumba yako lazima ipone, nyumba yako ni watoto, nyumba yako ni baba, nyumba yako ni mke, nyumba yako ni wazazi, watu wote. Ndio maana kwenye watu wanapojenga nyumba tunasema wamefanikiwa. Watu wanapojenga nyumba wanasema wamepiga hatua kwenye maisha. Watu wanapojenga nyumba tunasema wamepata pumziko. Kwa hiyo nyumba yako, ndio maana unaona watu wengi pia hatuhangaiki kulala nje, tunalala ndani ya nyumba. Nyumbani kwako ndipo unapata amani kwenye kitanda chako. Kwa hiyo tunapozungumzia nyumba tunazungumzia vitu vyote ambavyo viko kwenye nyumba, vitu vyote ambavyo unaviona. Na mtumishi wa Mungu amesema atapita na kichwa cha somo kinachosema, E Bwana, ifanye nyumba yangu iwe moto ulio kinyume na wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi wanapitaga kwenye nyumba yetu, wanapita kwenye kona, wanapita kwenye malango, wanapita kwenye madirisha, wanapita kwenye mapaa. Wengine kwenye nyumba zao wachawi wametengeneza mashimo. Wengine kwenye nyumba zao wachawi wameweka moto kwenye vitanda vyao, ulali kwenye kitanda. Kitanda kinawaka moto, kitanda ni upupu, unajikuna. Kitanda ni vurugu, wewe na mume, wewe na familia mnagombana.
Sasa Roho Mtakatifu alipompa kichwa hiki cha somo mtumishi wake kwamba ifanye nyumba yangu iwe moto ulao kinyume na wachawi, maanake kila wachawi, watu wabaya, watu wenye hila, watu wenye fitna, watu wenye nuksi, watu wenye roho mbaya ambao wameingia ndani ya nyumba yako, iwe ni wanyama, iwe ni vitu, iwe ni midoli ulinunua, iwe ni makochi, iwe ni jambo lolote ambalo liliingia kwenye nyumba yako, awe alikuwa ni dada wa kazi au kijana wa kazi au ndugu uliyemleta au baba mkubwa, baba mdogo, shangazi, mjomba, yeyote aliyeingia kwenye nyumba yako na anajihusisha na mambo ya uganga, anajihusisha na mambo ya kichawi, anajihusisha na mambo ya giza, nyumba yako Jumapili kuanzia saa 7 mpaka saa 12 nyumba yako itakuwa moto ulao kinyume na wachawi. Kwa hiyo wewe utafanikiwa ndani ya nyumba yako, promotion itatokea ndani ya nyumba yako, kazi nzuri zitatokea ndani ya nyumba yako, mafanikio yatatokea ndani ya nyumba yako, amani na imani itazaliwa ndani ya nyumba yako. Lakini zaidi ya yote kumpenda Mungu na kumcha kutazaliwa ndani ya nyumba yako. Ndio maana mwingine akikaa nyumbani anaona uvivu, hataki kusali, hataki kwenda kanisani, hataki kuenjoy. Wale wanaokubaka kwenye chumba chako wataondoka. Kwa hiyo ninakusii usikose ibada hizi. Kumbuka tumeshaanza kwenye kupita kwenye ibada za moto uteketezao, ibada za kuhakikisha moto unashuka na tunakuwa na kasi kubwa sana. Muda huu ninapozungumza na wewe, mtumishi wa Mungu, mama yetu kipenzi Minister Mocky amekwisha kufika. Ngoja nimpe nafasi na yeye aweze kuendelea na sisi na tuweze kujifunza neno la Mungu ambalo amekusudia usiku wa leo tuweze kujifunza. Mama, karibu sana.
Asante Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya nyakati hizi ambazo umetupa tena. Asante kwa ajili ya usiku mzuri sana ambao tutaenda kuona mkono wako. Nasi Mungu tunajikabidhi mikononi mwako, nasi Mungu tunajinyunyizia damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukitangaza ya kwamba wewe ukawe Alfa na wewe ukawe Omega katika kipindi hichi, tukitangaza ya kwamba matokeo yetu yatabadilika, tukitangaza ya kwamba kama tulikuwa tuoni njia tutaona njia, kama tulikuwa tuoni mlango tutaona mlango, kama tulikuwa hatujui nini ni sahihi tutajua nini ni sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Dada, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupa. Unajua hatujapata nafasi ya kujadili. Last time Roho Mtakatifu alituongoza ya kwamba watu wasikilize maombi ya sita za mapoza kinyume na mauti.
Sita za mazo kinyume na mauti. Yes.
Kwa hiyo hatukuwa na session hapa kwenye kipindi, kwa tukupata nafasi ya kuwashukuru watu wote tangia kipindi cha mkesha. Mungu alionekana sana na uweza wake ulionekana sana, alituvusha.
Sana. Amen.
Tunawashukuru kwa ajili ya maombi, nilisema pia last Sunday. Tunawashukuru pia kwa ajili ya ibada ya kuvuka mwaka. Watu wakumbuke neno nililolifundisha pale, kwa sababu sio neno la utani.
Amen.
Tunaposema kitu kwenye madhabahu hatusemi kwa sababu tumejikinai au tumejichoka. Niliwaambia watu kwa habari ya msimu mpya, nikawaambia kwamba they should really work on what I've told them. Waamue kumwamini Mungu, waamue kumtii Mungu, wanyunyize damu ya Yesu na watoe sadaka. Na haujapita muda mrefu, umenielewa mimi nilichokuwa nasema. Tumeingia kwenye msimu ambao matukio ni mengi, halafu yanakuja kama kimbunga. Kwa hiyo unabakia unashangaa mema na mabaya, sio mabaya yote, mema na nini na mabaya.
Mabaya.
Kwa hiyo nataka niwasisitize watu kwenye huu msimu, endelea kunyunyiza damu ya Yesu in everything that you do. Endelea kumwambia Mungu, nimechagua kukuamini wewe, hata kama mbele sioni, nimechagua kufanya nini? Nimechagua kukuamini. Lakini kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya last Sunday.
Amen.
Mungu alituonekania sana, alisema na sisi kwa namna za ajabu sana kwenye madhabahu ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Kwa hiyo kama hukupata nafasi, sikiliza yale masomo. Tuliongea kwa habari ya hii nusu mwaka ambapo shetani atapiga uchumi, ataleta matatizo kwenye mahusiano, utaishiwa nguvu, utashangaa tu unabakia kuita Beni we Beni, huwezi kufanya kitu nini chochote kwa sababu you have a heartbreak.
Chocho.
Kwa hiyo ni kumwambia Mungu, nifunike kwa damu yako, funika na biashara yangu. Shetani akiwa ametarget something, haendi straight kwenye alicho target, anaanza kupiga vitu pembeni ambavyo vitamfanya mfikie muhusika kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nataka niwasisitize watu ya kwamba kama hukusikiliza ibada za last Sunday, then get time. Leo ni Friday, bado una siku kesho, zifuatilie, fanya kama ambacho nimekuambia. Unajua it's so amazing kwamba kuna watu sasa hivi ndo wanaangalia ibada za miaka 2 iliyopita, alafu anafunguliwa, alafu mtu anajiuliza hivi, kwa nini nilikuwa siji ibadani? Na wakati nilikuwa najua habari za hii madhabahu muda nini mrefu, kwa nini nilikuwa siji?
Mrefu.
Sasa ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo tuendelee kumwamini Mungu na vitu vingine kama hivyo. Kwenye huu mwezi wa 7, dada, Tuko kwenye mwezi ambao unahusiana na budget.
Mm.
Na nilisema Roho Mtakatifu alichonieleza last time, tulikuwa tunatakiwa kuiombea na kuisemesha nini?
Mm.
Kuisemesha bajeti. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwemo humo ndani ya kuomba na kusemesha.
Mm.
Lakini Jumapili iliyopita sikuweza kupata mwongozo wa kwenda mpaka kwenye kuisemesha budget. Kwa hiyo nikasema leo tutakapokaa kwenye hichi kipindi nataka niongee kuna kuiombea bajeti na kuisemesha.
Mm. Mm.
Kuisemesha manake ni nini? Na kati ya vitu ambavyo nilifundisha last time kwenye kuombea budget, dada, niliongea kwa habari ya watu wawe makini na matukio kwenye Divine Helpers.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa watu unapoambiwa wawe makini na matukio, hayo matukio hayawezi kuwa necessarily kama unavyotaka wewe yawe.
Mm.
Yanaweza kuwa sio matukio yanayofurahisha.
Mm.
Yanaweza kuwa ni matukio ya hovyo, lakini yakakufungulia mlango ambao isingekuwa hilo tukio, mlango usingefanya nini?
Mm.
Usingefunguka. Kwa hiyo endelea kuomba Mungu ainue maadui zako, akuletee watu wenye wivu, wanyama na wadudu wahusike. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini kubwa kuliko yote, akutengenezee matukio ambayo yatakufungulia mlango ili bajeti yako iende ikae sawa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi leo nataka niseme kwa habari ya kuisemesha budget.
Mm.
Wale ambao walikuwa wamenisikia last time, walinisikia nikiongea kwa habari ya kuomba.
Mm.
Niliwaeleza vitu vya kuomba. Niliwaambia namna ya kufanya. Unajua mtu akisikia bajeti, cha kwanza anachokifikiria yeye ni kwamba niombee pesa kwanza. No, we don't do that. Tunapoongelea swala la budget, tunaongelea uchumi. Uchumi una namna ya kufanya mambo yasogee, uchumi una namna ya kufanya uendelee wenyewe mbele kama utajua the right strategies za namna ya kuomba. Kwa hiyo tuliongea kwa habari ya moyo wa ushujaa, tuliongea kwa habari ya uhodari, tukaongea na kwa habari ya vitu vingine. Kwenye uhodari tukasema ni kufanya vitu sawa sawa, watu waombe. Moyo wa ushujaa tukasema ni uwezo wa kuwa na hekima pamoja na nini na akili. Kwa hiyo sasa, what am I trying to tell people? Watu waendelee kuombea kile tulichokisema. Mungu anajua kwa nini amekwambia uombe kile. Unajua unaposema Mungu naomba unisaidie unipe hela, lazima atumie akili yako.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Hizi hela hazitoki mbinguni kuja duniani kwamba oh, kuna mbingu iko pale, kuna dunia iko hapa, basi tu zinaamua kupeperuka.
Mm. Mm.
No, it doesn't work that way. Kwa hiyo ni lazima kila mtu afanyeje, aamue ya kwamba mimi nitafata maelekezo sasa na maelekezo Roho Mtakatifu anayofanya nini, anayoyatoa. Sasa tunaposema kuisemesha bajeti manake ni nini? Kuna kuomba na kusemesha. Unajua, when God was creating us, alikuwa haombi tutokee. Alikuwa anasemesha, let there be light, and light appeared, yatokee majani na majani yanatokea. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayeomba na kati ya mtu anayesema. Ni vitu viwili nini tofauti. Mtu anayeomba ana command kitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kije kwenye ulimwengu wa mwili kupitia mtu fulani au kupitia roho ya aina fulani. Mtu anayesema ameshamaliza kucommand. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa anaanza kuongea mdomoni.
Amen.
Mungu anamuuliza yule prophet ambaye alimpeleka kwenye bonde ambalo lilikuwa lina mifupa mikavu, akamuuliza wewe unaona nini?
Mm.
Je, mifupa hii yaweza kuishi? Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Yule kijana anamjibu, anamwambia wewe wasema.
Mm.
Kwa nini anamwambia wewe wasema? Kwa sababu yeye anajua nguvu ya kukisemesha kitu kikatokea hana taarifa.
Mm. Mm.
Then God anaanza kumpa maelekezo. Anamwambia kitu cha kwanza iambie hivi, kitu cha pili iambie vile. So ile mifupa ilikuwa haihitaji maombi, ilikuwa inahitaji kusemeshwa, ilikuwa inahitaji kuambiwa kwamba okay, for you to appear and be a full body, for you to appear na ukawa mzima, you have to speak. Lazima uisemeshe hiyo mifupa. Sasa watu wana budget ziko za aina hii dada mbili.
Ndiyo. Mm.
Kuna wale wanaohitaji kuomba kwa sababu hawajawahi kuomba, na kuna wale ambao wameshaomba lakini wanatakiwa waelewe unasemeshaje kitu mpaka kinatokea kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutaongelea, nafikiri points ziko kama tatu, if I'm not mistaken. I hope kwamba tutapata nafasi ya kuzimaliza zote leo. Kitu cha kwanza tunaposema kuisemesha bajeti ni kufanya nini? Namba moja ni kutamka mdomoni unachomaanisha toka moyoni. Kutoka kwenye moyo wako unataka kitu gani? Unajua mtu anaweza akawa ameandika kwenye karatasi milioni 100, lakini moyoni anataka milioni 10.
Mm.
Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo kwenye moyo wake itatokea milioni ngapi?
Mm.
Kwa sababu neno la Mungu linasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Nimekuwa nikiwaambia watu, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako.
Mm. Itathibitika.
Lakini hilo neno ulilolikusudia, ulilikusudia kutokea wapi?
Mm.
Lilianzia kutokea wapi? Oh mama, mimi nimekusudia, nimesema kabisa ili jambo halitakuwa baya. Ulilikusudia kuanzia wapi? Ulilisema Sunday to Sunday. Dada, mtu ukiwa na kitu chako unachokitaka Unakikamia kutoka kwenye moyo. Wewe unajua hiyo tabia sisi tunayo. Tukisema hili jambo litaisha kwa staili yetu, nakwambia jambo litaisha kwa staili yetu.
Amen.
Tutakomaa nalo, tutalifuatilia kwenye Biblia, tutafuatilia mistari. Tangu uandike budget umeifuatilia mpaka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu uandike budget umeifuatilia mpaka wapi? Yaani moyo na mdomo wako vioane. Yaani unachokisema kwenye moyo wako na unachokisema kwenye mdomo wako. Yaani mimi nikikupasua, kwa mfano nimesema Melebi I love you, unaelewa? Ukipasua moyo wangu, ile I love you iwepo kwenye nini? Moyo. Lakini sasa mtu nakwambia mdomoni Melebi I love you, ukipasua moyo wangu, hey, nasema mwanamke wewe nitakuchuna. Mwanamke wewe nitakukomesha. Mwanamke wewe nitakubonda. Au mwingine ni roho ya kisasi, unaelewa? Kwa mfano kama Tamari, yeye alijua Amnoni anampenda. Alijua Amnoni ni kaka yake, wanapendana, sio mtu ambaye anaweza kumletea harm. Lakini kwenye moyo wa Amnoni kulikuwa na nini? Penzi. Nitakabaka kaka akata amini macho yake. Wewe ukienda kuomba unamwambia Mungu, mimi yule ni kaka yangu, naomba nikampikie chakula. Mungu anakwambia wewe yule sio kaka yako, mwenzio anataka akubake. Unaelewa? Wewe kwa sababu huoni anachosema Mungu, unaelewa? Haujafunua moyo wa mtu ukaona ndani ya moyo wa mtu kuna kitu gani. Unamwona Mungu muongo. Wewe yule kwenda kupika michapati nyumbani kwa mtu. Kafika pale kabakwa, katendwa, katolewa nje. Lakini sio kweli kwamba Mungu asingeshindwa kumuonesha moyo wa mtu. Ninaposema bajeti, kwa nini natumia mfano? Tamka mdomoni unachomaanisha toka moyoni. Unajua dada, mdomoni mwako kama kuna milioni 500, moyoni mwako kuna milioni 50, tutaona matokeo. Yatazaa milioni ngapi? 50.
50.
Kama moyoni mwako kweli una upendo unaosema unao. Kama moyoni mwako kweli una hicho kitu unachokisema unacho. Okay, things can start mwanzoni kwa sababu imani inaenda inakuwa. Unaweza ukasema mwanzoni, naona kama imani yangu inaenda kwenye milioni 20 hivi. Kweli niliandika milioni 200, lakini moyoni asiko kuona mtu kuna shilingi ngapi? Sasa faith grows. Kwa hiyo unaweza ukasema hii wiki ya kwanza ukashangaa moyoni mwako ile milioni 20 uliyoiweka ndani ilikuwa milioni 10, ukasema ngoja nisukume hii milioni 10. Ukashangaa kwenye ile milioni 10 imetoka nje milioni 5. Inakutia moyo kwamba kumbe nilichokiweka moyoni Mungu anaweza kunisaidia. Kwa hiyo unaendelea kukua na kuongezeka na kuongezeka. Unashangaa wewe mwenyewe moyoni mwako unaweza kusema sasa nakusudia nipate milioni 20. Kwa nini nasema hivyo? Sio kila mtu anaweza akaamka asubuhi akawa na imani ya milioni 500 wakati hata shilingi 300 hakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda na stages. Tunaposema kutamka mdomoni unachomaanisha toka moyoni, moyoni mwako kama una shilingi 300 itoe nje kwanza. Ile 300 hakikisha nje inafanya nini? Inatoka. Ikishatoka shilingi 300, 300 hautakuwa mtihani tena kuwa nayo. Hakikisha sasa unaipambania shilingi 1000.
Amen.
Hakikisha sasa unaipambania shilingi 2000.
Amen.
Kwa sababu tunaenda tunakuwa. Unapomwambia mtu kwamba mimi nitakaa na wewe sitakuacha, sio mara zote unaweza. Kuna struggles zinatokea njiani, kuna vitu vinatokea njiani, kuna characters zinaibuka njiani, unaelewa? Unapomwambia mtu kama labda mimi wewe nitakulea mpaka tunakufa, wewe unaweza ukaanza kuumwa. Unaniona unachosema? Unaweza ukapata ajali usiweze kumlea yule mtu, lakini bado kwa sababu ulikusudia neno moyoni mwako, utaliona likifanyaje, likithibitika. Watu wengi wana struggle na budget kwenye huu mwaka kwa sababu wana struggle na budget kwenye huu mwaka kwa sababu ndio mara ya kwanza tumeandika mwaka jana. Kwa hiyo makosa mengine ambayo watu wameyafanya njiani, tutakapofika tena Disemba kuandika kwa ajili ya 2025, watu wengi watajua nini cha kufanya, watajua nini cha kuomba mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaposema kwa habari ya kwamba tamka mdomoni unachomaanisha kutoka moyoni, watu waanze kujifunza kuwa wakweli kwenye mioyo yao. Hamna kitu Mungu asichokipenda kama unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama unafiki. Wewe umeniambia mimi na ndio hichi ambacho wasichana wengi wao wanaumizwa, au vijana wengi pia wa kiume wanafanyaje? Wanaumizwa. Mwanamke anakwambia hiyo magaa, hiyo mabuu, yani mimi siwezi achana na wewe. We, kumbe amekupa muda. Unajua siku moja kaka yetu alituelezea akasema wanawake huaga anapokuambia nitakuvumilia mpaka mwisho, yeye huaga ana tarehe yake ya mwisho. Ila wewe akili yako inakwambia kwamba atakuvumilia tu. Lakini kila mtu huaga ana kipimo chake cha nini? Cha uvumilivu. Na ana tarehe yake aliyoiweka. Watu wametofautiana. Mwingine anasema okay, sasa hivi anasema Ya kwamba labda hatuwezi kuoana. Kwa hiyo let me just give it time. Sasa hiyo give it time, mwingine ana miezi 6 ndani ya moyo, lakini wewe nje hauoni moyo.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine ana mwaka mmoja ndani ya nini? Ya moyo.
Mm.
Sasa tunaposema kwamba tamka mdomoni unachomaanisha, chochote kwenye maisha ukiachana na budget, unataka kuona kinatokea, anza nacho ndani ya nini? Ya moyo. Hebu naomba nisomee mstari Matthew 15 mstari wa 8.
Okay, neno la Mungu linasema hivi, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Unamwona Mungu anacholalamika?
Mm.
Mdomo. Baba nakupenda. Baba mimi ni wako. Baba nitakaa na wewe. Hey, hey. Mtu analia na bilingita nakwambia pale my emotion kama yote, lakini mioyo yao iko mbali. Unajuaje moyo wako uko mbali na Mungu? Unachokisema mdomoni ukimaanisha.
Mm.
Mungu nitakupa kila kitu, anakuambia nipe orange.
Mm.
We pale pale kukimbia, we kutoka ibadani.
Mm.
Mungu mimi na hata kama ukisema huyu kaka sio mwenyewe namwacha sasa hivi. Sasa umechanganyikiwa na worship.
Mm.
Unaongea maneno sio ya maanisha.
Mm.
Anakwambia kweli mwache sio mwenyewe.
Mm.
Unaanza, oh, Mungu mimi nilikuwa namaanisha unaweza kumbadilisha nini? Ulikuwa unamaanisha nini?
Mm.
Ulichoniambia mimi ni kwamba you are ready to give me anything.
Mm.
Ulichokuwa unaniambia mimi ni kwamba huwezi tu kunifia kwa sababu mimi nishakufia wewe kwanza, lakini unaweza kunipa nafasi kwenye moyo wako. Watu wengi wana pretend kwenye midomo dada, sababu ya bajeti zao kutokwenda hawakuzimaanisha walipoandika.
Mm. Mm.
Walikuwa wanafikiri imani inayotumika ni ya Mungu.
Mm.
Unanielewa? Au walifikiri ukishaandika tu milioni 400, milioni 700 inakuja. Una msuli, una moyo wa ushujaa. Kwa sababu saa nyingine milioni 700 utaambua ukafanya application kwa Mo Dewji.
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema? Wewe una uwezo wa kwenda kwa Mo ukaenda ku apply sehemu ambayo hujaiona kazi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Una uwezo wa kuwa kama Daudi. Daudi alipata mpaka mke wa mfalme. Wewe kutwa kucha kutaka wake za wakubwa, msuli unao?
Mm.
Mimi nataka nimuoe mtoto au niolewe na mtoto wa Mama Samia. We msuli unao?
Mm.
Unamuweza yule kijana?
Mm.
Mapito yake ukiambiwa hapo utayaweza? Mambo ya nyumbani kwao utayaweza? Umejipanga?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka kwenye moyo wako, moyo wa ushujaa unao?
Mm.
Au wewe unataka tu kuwa kijana ambaye utakuja kuleta matatizo baadaye? Kwa sababu unaweza ukakitaka kitu usichokijua.
Mm.
Unanielewa mwanangu? Ukamtaka mtu alafu huyo mtu umjui, unakuja kuona msuli wake baadaye unasikia kulia.
Mm.
Mimi wewe unajua baba ambacho huwa anasema kwenye mahali, baba unakumbuka aliniambia mimi nitakaa na wewe, huduma yako nitailea.
Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Nitaitunza. Me I'll make sure you don't fall aside kutoka kwenye ministry yako.
Mm.
Na anasema ya maneno mbele ya wazazi ili wazazi wajue kwamba I'm into your ministry.
Mm. Mm.
By that time sijaanza huduma.
Mm.
Yeye alikuwa na picha yake akiwa ananiambia hayo nini?
Mm.
Hayo maneno.
Maneno.
Kwamba Mocky tu si katekista au Mocky tu ni nini hawa wanaitwaga kanisani hawa?
Mm. Parishweka.
Parish, exactly.
Mm.
Yule tu si parishi. Huyu Mocky tu si anaimba imba tu vinyimbo, siku imeenda.
Mm. Mm.
Alipoanza kuona uhalisia wa alichoahidi, ananitania mpaka leo.
Mm.
Najuta mimi mwanamke wewe. Tena juzi nikawa namtania nikamwambia hivi mamake kwa mfano nikisema to renew vows tena uta renew mimi?
Mm. Mm.
Kwenye kurenew kuna kufuta. Sasa of course wananitania. Nitafuta kila neno niliwahi kukwambia mwanamke wewe, mwanamke mbaya, umeniingiza kwenye matatizo Mocky, unapigana na watu mimi nisiyowajua, mara waganga wanakuja nyumbani kwangu, mara wanachola damu nje.
Mm.
Yaani umeleta matatizo tena, ukaona itoshi, ukaleta na kidogo chako na chenyewe kimezaa matatizo humu ndani.
Mm. Mm.
Yaani aliongea, aliongea mpaka akaniambia, yani mimi if at all I knew by that time, yani God tricked me.
Mm. Mm. Mm.
If at all I knew wewe ndio uko hivi, unalihuduma likubwa hivi, mimi kwa kweli sio kama ningekuoa.
Mm.
Hapa nakasema lakini mwanamke mzuri ningekuoa. Lakini what am I trying to say? Kile kitu alichokisema mdomoni alikimaanisha mpaka wapi?
Moyoni.
Moyoni.
Mm.
Kwa hiyo Mungu anambeba kwenye lile neno alilolisema.
Mm.
Unataka kuona Mungu anakusaidia kwenye budget, maanisha.
Mm.
Usiwe mtu huko kanisani uko macho macho, huko kanisani unafanya shughuli zingine hata ambazo hazihusiani na kikanisa.
Mm.
Wewe sio mtu wa roko, kazi yako kuangalia watu. Unaangalia watu wa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jifunze kufanya moyo wako uwe mkweli.
Amen. Mm.
Unajua dada, kitu kingine ambacho kwa nini Mungu anajibugi sana kilio chana? Wewe unahisi kwa nini Mungu anajibu?
Watu wanamimina mioyo yao, sio maneno
Sababu watu wanamimina mioyo yao mbele za Bwana, alafu wanamwambia uhalisia wa vitu wao wanapitia.
wanavyopitia.
Yes.
Mungu anathamini your state of heart kuliko maneno unayomwambia mdomoni.
Mm. Mm.
Ndio maana saa nyingine Daudi anamwambia, sikiliza machozi yanayotoka kwenye vilindi vya moyo wangu.
Mm.
Machozi ya moyoni yanaweza asitoke kwenye macho. Ndio maana kuna saa dada, we ni shahidi, tukiwa tunaomba unampenda Mungu mpaka uwezi kumwambia neno, lakini unalia tu, unalia tu.
Mm. Mm.
Yeye usome nini moyo, asome yale machozi.
Mm. Moyo. Mm. Mm.
Wewe bajeti yako kweli unamaanisha?
Mm.
Eh? Tulisema hapa huwezi ukaniandikia mimi surgery milioni 20.
Mm.
Eh? Huwezi ukaniambia nataka vipodozi cosmetics milioni 20. Hivi kweli Mungu asome anauona moyo kwenye kitu ulichoandika?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nisomee Warumi 10 kuanzia mstari wa 6.
Amen. Mm. Neno linasema hivi, basi ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini.
Ehe. Au
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
yani
Lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubililo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ehe. Ehe.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mistari ni ya muhimu sana, ambayo mtu akiielewa itamsogeza sana mahali.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema, basi ile haki ipatikanayo kwa imani inanenaje? Haki ni nini? Stahiki za mtu. People should really hear me out.
Mm. Mm.
Haki ni nini? Stahiki za mtu.
Mm.
Huyu mtu ana jambo lake analotakiwa kupewa.
Mm.
Huyu mtu ana jambo lake analotakiwa kusaidiwa.
Mm.
Huyu mtu ana kitu ambacho ni haki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sio kwamba anakiomba, sio kwamba anakilazimisha, ni haki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ni haki ya Mungu kufanyiwa ibada.
Mm.
Unasikia ninachosema?
Mm.
Ni haki ya Mungu kupendwa. Ni haki ambazo Mungu anapaswa apewe. Kwa hiyo mtu asipopewa anafanya nini? Anabidi afuatiliwe kwa nini haki yake haijatolewa. Kwa mfano, the Bible says watu hawa wamefichwa kwenye mashimo na kwenye magereza, hapana asemaye nini, rudisha. Kwa hiyo wale watu ni haki yao kurudishwa.
Mm.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Nataka niwaelezee watu waelewe maana ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa neno la Mungu linasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani ya nena hivi. Kuna aina ya haki ambayo huwezi kuipata ukaiweka imani pembeni.
Mm.
Imani ya aina fulani inamlazimisha huyu mwenye haki aipate.
Mm.
Kwa kuna aina ya haki haipatikani unless umeamua kuamini. Na imani hiyo na haki hiyo ni haki ya aina gani?
Mm.
Ni haki ambayo kikawaida unaiona haiwezekani, lakini Mungu ameiweka iwe ya kwako.
Mm.
Kwa mfano, by his stripes we are healed. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa kupigwa kwake tumefanya nini?
Amen. Tumepona.
Tumepona. Haki yako ni kuwa umepona, lakini haki hiyo inapatikanaje? Kwa sababu hiyo ni by faith.
Amen.
I hope people are getting me.
Mm.
Yaani wewe unaipataje haki ya uponyaji wako? Kwa kuamini kwamba kile kilichofanyika msalabani ni halisi. Kile kilichofanyika msalabani Mungu alinifanyia mimi. Kwa kuchubuliwa kwake nimesamehewa makosa yangu. Kwa hiyo ukifanya makosa unajua kwa sababu kuna mtu alichubuliwa, mimi nimesamehewa nini? Makosa. Haukuwepo, lakini unaamini kwenye kilichosemwa. Kwa hiyo kuna aina ya haki ambayo mtu anapaswa awe nayo akiamini.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa neno linasema bali ile haki ipatikanayo kwa imani ya nena hivi. Haki unaotaka kuipata kwenye imani ina formula zake.
Mm.
Unapomwambia Mungu ninaomba milioni 200, unamuamini ya kwamba anaweza kukupa milioni mia ngapi? 100.
200.
Sasa unaipataje? Ina formula. Formula inasemaje? Ndio hichi ninachokwambia sasa.
Mm.
Anasema hivi, usiseme moyoni mwako. Usiseme wapi?
Moyoni.
Usiseme wapi?
Moyoni.
Usiseme wapi?
Moyoni.
Nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini.
Mm.
Usiseme moyoni mwako, nani atakayepanda anipe milioni 200?
Mm.
Nani yale maswali ya kijinga ambayo waga tunajiuliza, hili jambo litakuwaje?
Mm.
Yaani itawezekanaje? Kama haki ni yako na unaanza kukiri, usiseme moyoni mwako ya kwamba hakuna atakayetokea.
Neno la Mungu linasema, yani kumleta Kristo chini. Huyu mtu anajiuliza maswali. Hivi mimi nimekaa hapa eti wanasema Yesu atarudi. Nani atakayemtoa Kristo juu amlete wapi? Chini. Usiseme kuanzia kwenye nini?
Moyo.
Moyo.
Amen.
Usiposema kuanzia kwenye moyo umeshinda. Tatizo watu wanasema sana moyoni. Wanaongea sana moyoni. People are too loud. Ndio maana hata ukiwa pale juu unahubiri, I've been telling you this for so many times. Ukiwa pale juu unahubiri, yani unasikia kelele, wewe ndio unaizichuja. Kwamba hichi ngoja nikisikilize, hichi nisifanye nini? Nisikisikilize. Mtu unamwambia kabisa, andika, anaanza, nani atakayenipa mimi milioni 5? Hamna mtu atakayeweza kunipa milioni 5. Maisha yangu mimi ni haya haya. Maana ya rehema za Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana ya Mungu kukupigania ni nini? Kama haumuoneshi imani yako kutokea wapi? Moyoni. Kuna saa unapofika huna msaada, usikatae msaada haupo. The fact kwamba wewe haujapewa haina maana Mungu hatoi. Unajua watu wanasemaga duniani tumetendwa, hamna watu wema, watu wote ni wabaya. Hapana dada, wewe ndio hujaonana na watu wema. Wewe ndio hujawahi kupendwa. Sio kweli watu hawapendani. Watu wanapendana. Wewe umeona ndoa mbaya ya kwako, umeona ndoa mbaya ya dada yako, umeona ndoa mbaya ya mjomba. Kwa hiyo akili yako inakwambia watu kwenye ndoa wanapigana. Hapana. Kuna watu ambao wanafurahia ndoa zao.
Amen.
Kuna watu wanaofurahia uchumi wao.
Amen.
Tatizo wewe haujapatana na hao watu. Na kwa sababu hujapatana nao, kuanzia leo acha kusema moyoni.
Amen.
Ya kwamba ni nani huyo atakayeweza kumleta Kristo chini. Kwa mfano Mungu anakwambia unamwona yule kijana pale, yule atakuoa. Alafu ukimwangalia huyo kijana huyo, ukiangalia nafasi alionayo labda let's say kwenye serikali, au unamwangalia, ndio nilikuwa natoa mfano labda mtoto wa mheshimiwa Mama Samia, wewe unajiangalia ni kapuku huko kule nje, unacheka, unacheka, kile kicheko umeshasema moyoni kwamba neno la Mungu nasema yani ni kumleta Kristo chini. Unasema kwanza tunaonaniana wapi? Yaani mimi na yeye tutakutaniana wapi? Nikupe mfano, Mordekai alisikia kuna tangazo, mfalme anatafuta mwanamke baada ya Esther kuzingua. Nilikwambia Mungu Vashti eti baada ya Vashti kuzingua, nilikwambia Mungu ana tabia kutengeneza matukio, na kila tukio baya kwa mwenzako linaweza kuwa kwako ni nini? Mlango mzuri. Kuchelewa kwa mwingine kunaweza kuwa kuwahi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai anaiona ile kama nafasi ya Esther kuolewa na mfalme. Huwezi Melody, mimi siwezi nikakuchukua wewe eti nikakupeleka sehemu ambayo mimi sijapima kwenye moyo wangu kwamba kama ile sehemu wewe unaweza kutoshea. Unaelewa ninachosema? Au sijapima moyoni mwangu kwamba yule mtu anaweza kushuka akakufuata wewe. Au sijapima moyoni mwangu outcome inaweza ikawaje. Naweza nikawa sijapatia 100% kwamba unaweza ukaenda ukakosea kazi uliotumwa kufanya, lakini 80% kila nilichopiga mahesabu kitakuwa kimekaa sawa. Neno la Mungu linasema Mordekai anaenda kumwambia Esther. Unajua Biblia imekuwa bias. Haituambii Esther alisemaje. Unasikia anachosema? Anaweza akawa alikuwa mtii, lakini moyoni mwake kulikuwaje? Kuna sehemu mbele nitakuonesha moyo wake jinsi ulivyokuwa. Anamwambia kuna tangazo limetolewa, Esther ni yatima. Esther hana wazazi. Esther hana exposure. Esther sio dada wa mjini. Ni mtu analelewa na mjomba wake. Kwa hiyo hata kama kusema ana confidence, unajua vitoto vya siku hizi, kuna kiclip kimoja nilikiona nilikipenda sana. Huyo mtoto alikuwa analia, babake akanamwambia say I am brave, kanasema I am brave, sijui I am nini, sijui kingine alisema alafu akasema say I am beautiful, basi akasema I am booby boo, kwa sababu ni mdogo hawezi kuongea vizuri. Sasa unamwangalia yule ni mtoto anayelelewa na wazazi wanaomwambia aseme affirmations. Mimi nilipolelewa kinginja nginja, huo ukubwa wenyewe kuja kujijua mzuri baada ya kuolewa ndo nasifiwa na mume wangu. Hakuna kitu hata siku moja kwenye moyo wangu kilichoniambia mimi ni mzuri. Ni makoso mwanzo mwisho, unapua kama ndege, una komwe kama hichi, una nywele chache kama joroe, una miguu mibaya, unaelewa? Yaani umekaa kwenye negativity. Kwa nini nasema hivyo? Mungu akitaka kufanya jambo na akikufata akakwambia nitalifanya, usiseme moyoni mwako alifanya.
Amen. Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Alikupa neno lake Mungu na umemuona kwenye uaminifu wake. Ndio maana dada, kuna times unanionaga mimi napita kwenye kipindi kigumu, lakini wanakwambia neno moja, pamoja na kipindi kigumu ninachokipitia, Najua Mungu ananipenda.
Amen.
Yaani yuko na mimi hapa hapa.
Amen.
Anaona, anafuatilia na sisemi moyoni mwangu nimekwisha, nimekufa, mimi tena ndio basi jamani, mimi ndo ni naanza kulia.
Amen. Amen. Mm.
I don't do that.
Mm.
Unamuona Esther anapewa maelekezo na mjomba wake, anamwambia kwanza ukifika kule usiende kusema wewe ni Myahudi. Huyu msichana anamwambia okay, hii imani tunayoitumia hapa sio ya kwangu.
Mm.
Hii imani tunatumia ya nani? Ya kwako. Mimi sijui hichi kitu, simjui huyu mtu.
Mm.
Kwa siwezi kubishia nisichofanya nini, nisichokijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mordekai anampa maelekezo, ukawasikilize wale watu wa huko kwenye nini jando hilo unalopelekwa, sijui unyago, sijui jando, sijui zindiko, uende ukawasikilize wale wa baba mle ndani, uende ukafuate akupasayo kutenda.
Mm. Mm.
Yule msichana alikuwa hamjui Mungu kama mjomba wake.
Mm.
Yule msichana hamjui mfalme, lakini yule msichana amemuona Mungu akimsaidia mjomba. Kwa imani alionayo ni kwa sababu amemuona Mungu akimsaidia mjomba.
Mm.
Kwa hiyo nitafanya alichoniambia mjomba kwa sababu ndicho ninachokijua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
What am I trying to tell people? Wewe hujawahi kuona Mungu akisustain bajeti yako, lakini umemuona Mungu alipotutoa sisi.
Mm.
Umemwona Mungu alivyotusaidia sisi. Kwa nini usiamue kunyamazisha kelele kwenye moyo wako kwa ulichokiona kwetu?
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usiamue kusema Mungu, mimi nimekuona ukimsaidia Mama Mocky, nimeona ile huduma.
Amen. Mm.
Kuna watu mimi nimekaa nao miaka 7, miaka 8. They've seen me.
Mm.
Bado mpaka leo unalegalega kwenye imani.
Mm.
Bado mpaka leo una ujasiri wa kusema moyoni mwako Mungu ameniacha.
Mm.
Una ujasiri kweli? Huyo Mungu atakusaidia kwenye bajeti gani? Neno la Mungu linasema yule msichana hakutenda nje ya aliyoambiwa na yule baba.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema wakapita wanawake wakaingia, wanaingia, ukiambiwa kesho utoke ndio imetoka hiyo. Esther alipoingia kutoka.
Mm.
Manake yoyote aliyekuwa nyuma ya Esther ndio shughuli ilikuwa imeishia hapo.
Hapo. Mm.
Huo uvumba na manemane uliosuguliwa na huo mkorogo uliokaa unapakwa miezi 6, mama yeye katafute mchumba huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyegoma kusema moyoni haiwezekani.
Amen. Mm.
Lakini wewe ni bia haiwezekani, hili jambo halitatokea. Sasa kama unasema hivyo litatokeaje? Kwa sababu Mungu haangalii matunda ya midomo.
Mm. Mm.
Mungu anaangalia moyoni umesema kitu gani. Kwa sababu yeye anaichunguza nia ya nini?
Mm.
Ya moyo, sio nia ya mdomo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Anasema au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Kuna watu wanasumbuliwa na nguvu za giza mpaka wanaamini kwamba hamna mtu atakayeshuka kwenda kuwasaidia.
Mm.
Yesu mbona alishaenda?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona alishakufungua siku nyingi?
Amen. Amen.
Ni wewe kiwango chako cha imani ndio kinamfanya afanye kingi au afanye kidogo.
Mm.
Sio tatizo lake yeye Mungu.
Mm.
Sisi tunaopokea tatizo liko wapi? Liko kwetu. Ndio maana Mungu atakwambia fanya hichi.
Mm.
Ndio maana leo Mungu anakwambia semesha. Usiseme kutoka kwenye moyo wako maneno ambayo yako tofauti na kwenye neno la nini la mdomo. Alafu anasema lakini yanenaje?
Lakini yanenaje?
Hiyo imani nataka ufanye nini?
Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubililo.
Na Kitu kinachohubiriwa kinaongelewa.
Mm.
Yesu hawezi kuokoa watu kama hatajwi, kama hasemwi.
Mm. Mm.
Tunaposema tunahubiri, mimi nakuja kukwambia good news. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha, Yesu anatengeneza, Yesu anarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea.
Amen.
Manake ninasema habari za nani? Za Yesu. Ndio kitu ninachokwambia kuhusu bajeti yako. Iongelee. Lile neno lililoko mdomoni liwe karibu na neno lililoko kwenye moyo.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada wewe unajua kuna kipindi sisi tulikuwa tunapita kwenye changamoto.
Mm.
Na hiyo changamoto ambayo tulikuwa tunapita, yani tulikuwa tuna uwezo wa kuongea negative kwa sababu kikawaida hivi huoni wingu.
Mm.
Tulikuwa tunasemaje?
Hatukuwa tusemi tofauti.
Hatusemi tofauti.
Mm. Mm.
Tena tunakumbushana. Mimi nikisahau unaniambia we dada, nakwambia hili jambo tunashinda, tunaanza kusema wewe, jamani tutawazomea, jamani tutawashangaza.
Usiseme moyoni. Mm. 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 Mm.
Kitu Mungu atawafanya. Mungu amenyamaza.
Mm.
Mungu hasemi neno nini lolote, lakini sisi hatusemi moyoni mwetu.
Lolote. Mm.
Kama yeye hajasema, kwa nini wewe useme?
Amen.
Oh, ninavyomuona wala hawezi kunioa. Wewe amekwambia hawezi?
Mm.
Oh, ninavyoona mimi sitazaa. Umeambiwa na nani?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti unayoisikiliza ni sauti ya nani?
Amen.
Anasema lakini yanenaje? Lile neno li karibu na wewe, katika kinywa chako na katika moyo wako.
Mm.
Yaani lile neno la imani tulihubirilo, una kitu gani cha imani unachotakiwa kukisema?
Amen.
Bajeti yangu mwaka huu mimi mwenzenu nitajenga, mwaka huu mwenzenu mimi naolewa.
Amen. Amen.
Hata kama huu ni mwezi wa 7, usisikilize sauti inayokuambia huu ni mwezi wa 7, imebakia miezi nini michache.
Amen. Mm. Michache.
Hiyo miezi michache Bwana anaweza kufanya lolote limpendezalo, kama umemaanisha kutoka moyoni.
Amen. Amen.
Sasa hivi ninavyoongea nasikia maswali.
Amen.
Kuna mtu ongea sana, mimi mama nishaharibu mpaka hapa.
Mm.
Yaani kilichoko kwenye moyo wangu, mimi nilikuwa najua pale tukiwa tunaomba na tunaongea pale pale, baada ya pale maisha yanaendelea kama nini?
Mm.
Kama kawaida.
Mm.
Utaomba rehema mbele za Mungu kwamba Mungu tengeneza moyo wangu.
Amen.
Kuna watu wengine unataka milioni 200, Mungu aliwahi kukupa tu shilingi 5,000, vitu ulivyotufanyia tulikoma.
Amen. Mm.
Kwa hiyo lazima akurudishe, akwambie kwenye bajeti yako usianzie huko juu.
Mm.
Anzia hapa mwanangu kwenye milioni 2. Hizi pesa usipozijua zitakumaliza, kwa sababu hela ni roho.
Mm. Mm.
Pesa sio lile karatasi unaloliona pale juu, ile ni roho.
Mm.
Ndio maana anasema huwezi kutumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Mali na nini? Na Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea mali ambazo zinapatikana kwenye fedha, zile ni roho zinazopatikana nyuma ya karatasi.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujifunze kuzicontrol kwa kiwango.
Mm. Mm.
Unajua, sijui ni siku gani kuna hela nilikupa, ulishinda unacheka siku nzima.
Mm.
Kila ukiko nikakuuliza una matatizo gani? Hela zangu dada.
Mm. Mm.
Yaani kila nikiwa hela zangu mwenzio sikia kucheka.
Mm.
Sasa mtu akikuona pembeni anajua wewe ni chizi. Hicho cha kwanza.
Mm. Mm.
Alafu cha pili, mtu akikuona pembeni anajua msichana hajawahi kuwa na hela.
Mm.
Ndio maana hii hela ndogo inafanya nini?
Inamchekesha.
Lakini kwake sio nini? Sio ndogo.
Mm. Kwanza mama badilisha, sio haikuwa hela ndogo.
Haikuwa ndogo, lakini kwangu mimi, unanielewa dada?
Mm. Mm.
Kila mtu ana kiwango, unaelewa?
Mm.
Kwa mfano, mimi naweza nikasema mkesha ulikuwa wa moto, lakini kwa mzee Mwakasege anasema jamani, yaani unaelewa sasa ninachosema?
Anaona kawaida.
Yaani mtoto kafurahi, ni kweli kafanya vizuri, lakini kwangu mimi ni kitu cha kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini kwake ni cha kawaida? He has gone beyond hicho.
Mm.
Amemuona Mungu akifanya zaidi ya hicho.
Mm.
Mimi naweza nikafundisha kitu nikasema baadaye wow.
Mm.
Wow, wow, wow mara 7.
Mm.
Nikimsikiza baba nakata tamaa.
Mm. Unanyamaza. Mm.
Nasema yani mimi kweli sasa pale nilikuwa nashangilia, yani ndio kitu ambacho wewe unaniambia, ndio kitu ambacho na watu wengine wanafanyia wananiambia, unasema yani mama, lakini basi yani mimi naona sijaitwa.
Mm. Mm. Yaani nikisha kuangalia pale, mimi sijaitwa. Mm. Yaani na sikui.
Yani mimi sikui, mimi niko dormant, mimi ni mbilikimo kwenye. Lakini mimi ndivyo ninapojisikiaga nikienda kwa baba.
Mm.
Huwa nakupigia simu katikati ya kipindi nakwambia amen.
Mm.
Mimi sijui mzee ya kitu gani ajui.
Mm.
Yaani sijui kitu gani ajui. Siku moja nilikuwa namsikia mtu alikuwa anaongea kuhusu TD Jakes.
Mm.
Akawa anasema kuna sehemu walikuwa wamemwalika TD Jakes, hawakumwambia topic ya kufundisha.
Mm.
Akamwambia hamna shida, nikipanda kwenye altar niambie mnataka niongee kuhusu nini.
Mm.
Akaambiwa kitu cha kufundisha akiwa kwenye altar.
Mm.
Aliongea masaa 7.
Mm.
Unasikia anachokwambia?
Hmm.
Huyo kaka akasema Jakes ana uwezo wa kuongea topic yoyote duniani muda wowote anaotaka yeye.
Mm.
Sio mpaka kama sisi ujiandae mara ushuke ngazi mara upande juu utetemeke ulie.
Hmm. Yaani lazima nijiandae, ni Google nitafute maandiko niombe, nilie nilie.
Wewe uombe ulie, kwa sababu huo ndio uwezo ulionao.
Mm.
Unaelewa ninachosema eh?
Mm.
Ehe.
Mm.
Sasa anasema hivi, lakini anenaje? Lile neno liko karibu na wewe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Unachokisema moyoni kihubiri nje. Ndio maana kwa nini ni rahisi kumjua mtu ambaye ni bita?
Amen.
Unauona moyo.
Mm.
Kwa nini ni rahisi kumwona mtu mwenye wivu? Unauona moyo.
Mm.
Yaani zakawa haonekani. Lakini bitterness ikishazidi moyoni inatoka hadi wapi?
Nje.
Nje.
Mm.
Huwezi kuficha tena.
Mm.
Hasira ikishazidi moyoni inatoka mpaka wapi? Nje.
Mm.
Upendo ukishazidi moyoni unatoka mpaka wapi? Nje. Kuna saa utaweza kujicontain, kuna saa hautaweza kujicontain.
Mm.
Sisi tunaweza tukaenda sehemu tukajikausha, hatumpendi Mungu.
Mm.
Lakini tutajikausha dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tatu tushafunga mawigi.
Mm. Mm. Mm.
Tushasahau kwamba tulisema sisi hapa ni wageni waliko, inabidi tutulie.
Mm. Mm.
Tutaanza kulia pale, tutaanza kufanya ibada, tutanyoosha mikono.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka nilikwambia kipindi fulani cha mwanzoni dada, wakati naenda kwa Baba Mwakasege kwenye semina za hapa Dar es Salaam, kipindi hicho nimechumbiwa, nilikuwa nakaa na wakwe zangu.
Mm. Mm.
Sasa wakwe zangu wanakaaga ule upande ambao kina baba wanakaa kabisa. Kwa hiyo At sometimes na mimi nilikuwa nabebwa nakaa pale.
Mm.
Mimi siwezi.
Mm.
Unajua watu wana ustaarabu wao.
Mm.
Yaani wana namna yao ya kuabudu, labda tunakuabudu, wanaimba taratibu.
Mm. Mm.
Tunakuabudu. Mimi siwezi.
Mm.
Mimi Mungu alikonitoa kwanza kunikalisha tu pale, kwangu mimi ule ni ushuhuda mkubwa sana.
Mm.
Mimi kulia nakwambia, mimi kudondoka. Yaani kwenye ile role iliyokuwa pale mimi peke yangu nilikuwa nafanya vituko hizo siku zote nilizokuwa nakaa pale.
Mm.
Lakini huyo ndio mimi moyoni.
Mm.
Na wale ndio wale moyoni, kila mtu ana utaratibu wake.
Mm.
Sasa kitu kinapokaa kwenye moyo, huwezi kutuambia unampenda Mungu akati tukikuangalia mdomoni tunauona moyo wako wewe ni muongo.
Mm.
Ndio maana waga tunasema upendo haujifichi.
Amen.
Kama mtu anakupenda, utamuona kwanza unachomwambia anaelewa, hata kama haelewi kwa level yako, lakini anafanya nini?
Mm. Mm.
Anaelewa.
Anaelewa. Mm.
Hata kama hafanyi vitu kwa level yako, lakini anafanya. Unakumbuka mwanzo labda mimi dada nitakwambia dada, mimi sipendi ukinifanyia hichi kitu mimi najisikia nini vibaya.
Mm.
Hemu acha kwa mfano. Mimi I had issues. Kwa sababu ya kukosolewa sana na watu ambako nilikuwa nimepitia.
Mm.
Wewe unaweza ukaniambia kitu ukiwa na very positive mind, mimi nikaumia.
Mm.
Yaani nikaumia kabisa.
Mm.
Yaani kinaweza kikawa ni kitu kidogo mno, yani kidogo mno. Yaani unaweza kuniambia hivi, kwa nini umechana nywele hivyo?
Mm.
Si ungechana tu nywele vizuri.
Mm.
Is there negativity kwenye hiyo sentence?
Mm.
Hakuna. Lakini kwenye moyo wangu nina maumivu.
Mm. Mm.
Nina watu ambao washawahi kunisema nywele zangu, nina watu ambao washawahi kunicheka kichwa changu pale pale naumia.
Mm. Mm.
Naumia nakasirika.
Mm.
Wewe huelewi kwa nini nimekasirika.
Mm.
Ukija kuniuliza mimi najaribu kukuelezea. Nakwambia dada, mimi sikupenda ulivyonisema nywele zangu, afu umenisema barabarani. Kwa nini hukuniambia nyumbani kwa dada? Mbona mimi sikuwa namaanisha chochote kibaya?
Mm.
Yaani kwa nini kila wakati nikikuongelesha kitu unawaza mimi nawaza kukuumiza?
Mm.
Unaelewa ninachosema? Yaani kila ninachokwambia wewe unaona mimi nimepanga kufanya nini?
Mm.
Kukuumiza.
Kukuumiza. Mm.
Kwa nini usiwaze I'm just being grateful, wewe ni mtu wangu, naweza kukwambia hili neno muda nini wowote.
Mm. Mm. Wowote.
Wewe ni shahidi, ilinichukua muda sana kupona kwenye hilo eneo.
We, ilikoma ndugu msikilizaji.
Ni kama ambavyo na wewe kuna vitu vilikuchukua nini muda.
Mm.
Yaani unajaribu kunieleza mpaka nikakwambia okay, kwa hiyo dada nifanyaje? Ngoja nianze kujiambia. Naanza kujiambia sasa.
Nikakuuliza unamtaka nani ambaye awe anatoka anakuja kukwambia?
Kukwambia au una mtu mwingine ambaye unataka akwambie, mimi sitaki kuambiwa na mtu yoyote.
Mm. Mm.
Yaani unanipa triggers vile walishanisema nyuma, kwa unaona na wewe unaongezea pale.
Mm. Mm.
Hiyo ni shida. Ni nini? Ni insecurity, ni inferiority.
Mm.
Ndio maana mimi nawajua sana watu sasa hivi.
Mm.
Unaweza kumwambia mtu in a very positive way, yeye akawa negative kwa sababu ya situation aliyopita, kwa sababu ya mazingira aliyokaa, kwa sababu hicho ndo anacho kinakuwa fed kila siku.
Mm. Mm.
What did I do kupona kwenye ile situation? I started speaking.
Mm.
Mimi Amoki Melebi anichukie.
Mm.
Mimi Amoki Melebi akinisema amaanishi vibaya, Mele unaitikia ebe.
Mm.
Mimi Amoki Mele atakaponiambia kwamba nguo yangu sio mzuri, sio kwamba anamaanisha mimi ni mnene sana sijapendeza. Mimi Amoki Melebi atakaponiambia na mashavu makubwa, anamaanisha tu na mashavu makubwa mazuri.
Ulikuwa unataka nikudanganye, nikwambie dada huko kama modo mwenyewe mwembamba, unavaa kiuno mbili.
Mimi una mashavu Alafu mbona mimi nasema, yani unaweza kuniambia dada umependeza mwenyewe kibonge wangu. Mimi lile neno la mwisho lishafuta neno la kwanza.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kusema mpaka moyo wangu uka accept.
Mm. Mm.
Sasa hivi mimi ndo nimekuwa na tabia mbovu, huyo Melebi ana nafuu ya kumsema mtu.
Za ku accept.
Mele anaweza akasema, dada mbona nimevaa usemi kitu? Ah, uko tu vizuri.
Mm.
Mbona unasema hivyo? Au sijapendeza? Namwambia ndugu yangu hujapendeza. Hujapendeza hata kidogo. Lakini mwanzo I couldn't do it.
Mm.
Kwa sababu moyo wangu ulikuwa umejaa kitu ambacho mdomoni hakipo. Kwa hiyo hata kama naweza nikanyamazia jambo, lakini nimeshaumia.
Mm. Mm.
Naumia hadi nalia. Yaani sijui watu wanaelewa ninachosema. Kuna kuwaga na kesi za kila aina.
Watu hawaelewi.
Melebi ananisema, mama mimi sijapenda. And mom is like, mbona she's just telling you?
Mm.
Mimi sielewi kinachomuuma mtu anaye react hivyo sio neno lililosemwa mdomoni, ni kitu kilichoko kwenye nini?
Mm. Kwenye moyo.
Kwenye moyo.
Mm.
Ndio maana Mungu anasema usiseme wapi? Moyoni mwako. Mimi nikishaanza kusema hivyo, huyu msichana hata nifanyie nini siwezi kupokea upendo, kwa sababu mimi nina viwango vyangu, mimi nina maneno yangu ninayotaka yasemwe.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwenye mapenzi au kwenye bajeti au kwenye uchumi, huwezi kila mtu akafanya unachokitaka wewe.
Mm. Mm.
Lazima ujifunze kuaccept lugha ya mtu mwingine ili mtengeneze lugha yenu hii moja.
Moja. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikachukua muda mrefu. Sasa huyo ni rafiki yangu. Unaweza ukaelewa kwenye ndoa mambo yanakuwaje?
Hatari.
Wewe mtu anaweza kakwambia tu, kwa hiyo una miguu mirefu.
Mambo magumu. Mm.
Wewe ukashindwa kumuelewa.
Unipendi.
Unipendi.
Umesema miguu yangu.
Mirefu.
Afu ni kwenye mapenzi sijui kwa nini mama.
Kwa hiyo unaniona mimi ngamia.
Jambo Jambo dogo linaumiza moyo.
Kwa sababu umeweka moyo.
Ah.
Yani penzi linahusisha nini? Moyo. Kitu kinaweza kikawa kidogo sana. Alafu na ubaya wa mapenzi, wewe mwenyewe unayempenda mtu unaweza usijue unachofanya ni upendo.
Mm.
Lakini wewe mwenyewe uelewe kwa nini una command kitu unachokitaka.
Mm.
Yaani mimi sijapenda kabisa. Ulivyonifanyia vile sijapenda kabisa. And sisi tunaangalia pembeni. Kristo huwaga ana neno moja zuri sana.
Mm.
Anasema watu wanaopendana mama mwenyewe hawaoni.
Mm.
Especially kama hamna walichoambiana wenyewe wafanye nini?
Naona.
Lakini sisi mashabiki wa pembeni tunaona kila kitu.
Mm.
Simaanishi upendo wa boyfriend na girlfriend, hata marafiki wa kawaida.
Mm. Mm.
Hey, sijapenda, umekula kabla sijaja, ungenisubiri, ungekufa. Huyu mwingine naye anajibu kwa sababu haelewi.
Mm.
Mimi sasa nilikuwa nasikia njaa, una tabia mbaya, nimekwambia naenda kunawa, wewe ulishindwa kunisubiria mimi na kukuta ushaanza kula.
Mm.
Nakumbuka tulikuwa tunagombana sana zamani. Mimi napenda unisubiri hata kama chakula chako.
Mm. Mm. Mm.
You wait for me, we come and eat. Mimi nikitoka kwenda hivi nakukuta ushaanza kula nyama. Dada, ndo nakwambia ulishindwa.
Naonja, tofautisha kula na kuonja.
Unaonja nini? Si ungenisubiri, unaelewa?
Ah.
Sasa hiyo ni lugha ambayo mtu uelewi kwa nini mwenzako anaenda na vitu vidogo vidogo na wewe.
Mm. Mm.
Kama una rafiki ambaye anafanya hivyo, ananiboa, dada, unapendwa.
Mm. Huo ni upendo.
Huo ni upendo.
Mm.
Yaani huo ni nini? Upendo. Kama uwe, yani kuna kuaga na breakouts pale ofisini kwangu mpaka sisi tunanyamaza kimya, tunaangaliana na Miriam na
Penzi limewatamalaki.
limewaka moto. Alafu mtu mwenyewe hajui kwa nini analalamika.
Eh.
Una tabia mbaya, nilikwambia unisubiri, twende wote ofisini, umeondoka. Yaani kitendo cha mtu toka pale mwenyewe kufika ofisini pale nini mwenyewe, kamwacha mwenzie nyuma, kuna ugomvi.
Eh.
Unaweza ukakaa wiki kama mmoja hata kubaliana na matokeo.
Mm. Lakini mama, ni vitu ambavyo wakati mwingine mtu kwa sababu bado hajajifunza namna ya upendo hajui.
Hajui upendo, haelewi.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe ilimchukuaga Mungu kunifundisha.
Yes.
Yaani alinidunda afu ndo akanifundisha kwa sababu nilikuwa hivyo yani sitaki nakwambia dada usifanye, mpaka Mungu akaniambia wewe tofautisha kati ya dada na mtumishi.
Yes. Na mtumishi.
Sasa hivi wehe, yani ilikuwa vaga vaga nakwambia.
Hey. Hey, unawachekea.
Yani sielewi, we ni muongo.
Ukikaa na waumini unawapenda. Muongo wewe dada, unipendi. Sasa mimi namwambia natakiwa nifanyaje?
Jamani, alafu huo upendo wa hivyo tunapendana vipi? Yaani mwisho mtu unaweza usielewe.
Jamani, usielewe. Sipendi. Ulimkumbatia sana yule muumini dada.
Alafu wewe ni muongo.
Muongo, muongo. Uko kwenye simu masaa yote. Wewe nakwambia mimi unisindikize mjini. Unakumbuka nyewe tulipopata changamoto na baba?
Mm.
Ambapo baba tulienda kumsalimia, alafu akasema okay, so I'll stay dakika 10 na nyinyi, natakiwa niwahi ibada.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Unakumbuka ambavyo ilinichukua mimi wiki kukuelewesha?
Nisikuelewa baba hatupendi. Baba ni muongo.
Sasa ulitaka aache watu wafe na kansa?
Zile dakika 10 alikuwa hatuangalii. Baba alikuwa anasoma message. Yaani nililia. Baba muongo, baba ile siku sikusikiliza kipindi.
Ukusikiliza lilivyokuwa, lilivyokuumiza.
Nawaza pendo la baba lilivyoniumiza.
Lakini baadaye unakuja unagundua zile dakika 10 alitupenda sana.
Yes. Mm. Sana.
Yaani kukupa dakika zake 10.
Zilikuwa.
Yaani kukiona mtu ambaye yuko busy anakupa sekunde zake.
Lakini mtu akikupa sekunde mama inabidi akuonyeshe kweli amekupa.
Dada, ngoja nikwambie kitu kimoja, hapo ndo ambapo tunatofautianaga.
Mm.
Mimi naweza nikakupa sekunde 10 na nimekuangalia siongei, lakini nilikupa sekunde zangu 10. Wewe unajua ningezifanyia nini?
Mm. Mm.
Naweza nikawa sijalala siku 4, natoka kuongea na wewe masaa 2.
Mm.
Hayo masaa 2 naongea na wewe hata kama sitakujibu, wewe we value.
Na value. Sasa hivi, zamani nilikuwa siwezi.
Ulikuwa uelewi kwa sababu ulikuwa hujui. Kwa hiyo moyoni unaweka negativity.
Mm. Mm.
Unasema huyu mtu anipendi kwa sababu wewe unataka upendwe kwa staili yako.
Mm.
Yaani wewe una namna yako unataka Mungu akuletee hizo hela za bajeti. Mpe Mungu namna yake.
Mm.
Using'ang'anie vitu vifanyike kwa namna yako. Kwa sababu ukitaka vitu vifanyike kwa namna yako, namna yako sio namna ya Mungu.
Mm.
Mungu atembei kwenye unachotaka wewe.
Amen.
Mungu anatembea kwenye anachokitaka yeye.
Mm.
Ndio maana mtu mwingine ili awe na akili timamu, Mungu anamchanganya kwanza.
Mm. Mm.
Anampiga kwanza. Ndio ulichokuwa unasema wewe.
Mm.
Anakufumua kwanza.
Mm.
Anakwambia baadaye ulivyofanya hivi sikupenda, ulivyofanya hivi sikupenda, tabia yako uliokuwa unaifanya pale sikupenda, sasa endelea.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Unaona ule mboko nilokupiga nao ule, nitakuchapa mara 10.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hilo ni neno ambalo lazima tuhakikishe linakaa sawa. Anamalizia anasemaje? Kwa maana kwa moyo mtu huamini.
Mm-hmm. Anasema
Moyo hapa chini hapa.
kwa maana kwa moyo Mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa hiyo haki haipatikani mdomoni, inapatikana moyoni.
Moyoni.
Ndio maana watu wanasemaga ishara ya kwanza ya kujua tatizo lako limeisha sio linavyoonekana nje, ni utulivu ulioupata wapi? Moyoni.
Amen.
Mungu anapokuambia hili jambo nimelimaliza, atakuwekea haki moyoni. Ile haki haiwezi kuondoka kwa sababu uokovu unakuja kwa kuamini wapi?
Moyoni.
Moyoni.
Amen.
Ukishaamini ndani ya moyo, anasema na kwa kinywa mtu anafanya nini? Anakiri.
Anakiri.
Kwa hiyo unapoanza kuongea haya maneno sasa hivi, moyo wako lazima uwe umeshaubadilisha. Moyo wako lazima uwe umeshauweka sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyoni mwako usiwe na doubt. Yaani naomba niwaambie watu, ukishaona una doubt nayo bajeti achana nayo. Kwa sababu haitatokea.
Haitatokea. Amen.
Unapoona sisi every Sunday tunasimama pale, tuna uhakika moyoni Mungu leo yupo. Tuna uhakika moyoni atafanya.
Amen.
Kama kuna vitu hauna uhakika navyo, usivivamie.
Amen.
Usivifikirie wala usiseme kwamba hivi vitu vitawezekana, havitatokea. Ndio maana lazima kwanza ubadilishe state ya nini? Ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tuende kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili na ya tatu sio ngumu sana kuzielewa kwa sababu tumekuwa tunaziongelea mara kwa mara. Pointi namba 2, jizoeze kutamka uzima hata kama huuoni kwenye bajeti. Unajua huo ni kati ya mchezo mzuri sana ambao mimi na wewe tunao. Unajua siku moja dada, ngoja tuwachekeshe watu na kitu. Tulikuwa tumekaa tukawaza ambavyo sisi tungekuwa kwenye ile ndege ilo
Iliyoanguka ile ya Mwanza, ilikuwa ni inaitwa Bukoba, Bukoba sijui.
ya sijui ilikuwa inaenda Bukoba, sijui tushaisahau ile ambayo nani yule anaitwa nani? Majaliwa. Majaliwa aliokoa watu.
Alienda kuoko.
Ndugu msikilizaji, ungetusikia mipango yetu mimi na Melebu ungecheka mpaka uzimie.
Kwanza nilimuuliza dada, kwa mfano tungekuwa kwenye ile ndege sasa, ingezama?
Tuanze na kwanza ingezama. Tujiulize swali la ngapi?
La kwanza ya tulikuwa tunafanya hiyo tathmini.
La kwanza. Tunafanya hiyo tathmini, ndege ingezama? Mimi nikamwambia mdogo wangu, inawezekana ndege ingefanya nini? Ingezama, kwa sababu Mungu angekuwa anataka aoneshe wanadamu show.
Ingezama.
Unaona tunapoanzia, tunarudi kwenye focus ya kwamba kuzama ndege ingezama na labda watu wachache ndio ambao wangekufa, wale ambao labda wangekuwa wabishi. Lakini wewe ukawa unaniuliza mimi, kwa hiyo dada, kwa mfano pale ndio pilot anatoa tangazo, ndege ina tatizo. Unakumbuka nikwambia kitu cha kwanza kwanza, nikwambia ningesimama katikati. Nikakwambia dada, kwanza ningesimama katikati, ukaniambia kwanza muda huo mimi ningekuwa natetemeka. Na kuuliza dada, unawazaje? Unajua tumekaa tunaongea, tunacheka.
Yeah, tulikuwa tunaongea kabisa.
Nikakwambia kwanza ningesimama katikati, nikamwambia watu wote tulieni.
Tazama mkono wa Bwana
Kwa tazama mkono wa Bwana utatutenda makuu leo.
utatutenda makuu leo.
Hili jambo Bwana analifanya kwa sababu ajibebee utukufu wake. Wewe hapo ndio kwa hapo ndege inakwenda inaporomoka, na ndege inaporomoka muda huo, lakini mimi ndo nimesimama pale katikati.
Sasa nikakuuliza dada, muda huo umesimama katikati, kumbuka watu waliserereka. Kwa hiyo wewe ungejifunga na nini hapo?
Nikakwambia ingekuwa imeshikilia kiti afu na wewe umenishikilia, lakini neno la Bwana lazima watu walisikie. Hiyo ilikuwa option ya ngapi? Ya kwanza.
Ya kwanza.
Basi nakwambia, nikakwambia nitaanza kunena kwa lugha pale, yekeke yekeke yekeke. Mara wewe ukaongezea stoka sasa, we mara dada, katikati ya kunena tunaona bonga la malaika.
Yaani malaika lazima atoke. Yaani lazima tumuone atakapokuwa amesimama.
Ataingia na kwambia anaishikilia ile ndege. Jamani, we were so excited kwenye maneno tulikuwa tunaongea, lakini ujue kwenye mioyo yetu, mioyo yetu imejiandaa hivi, ajali ikija si hatufi.
Kabisa.
Tukifa Bwana amefanyaje? Ametaka, na atakuwa kashatuambia pandeni kwenye ile ndege wanangu mkafe, kama alivyomwambia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Maana alimwambia Musa kwamba panda mlimani ukafanya nini? Ukafe.
Ukafe.
Mungu huwa anasema.
Amen.
Watu waliosikiza story ya TB Joshua wanajua kabisa aliambiwa nenda ukakae, muda kwenda nyumbani umefanya nini? Umefika.
Umefika.
Kwa hiyo unakumbuka mdogo wangu, tukawa tunawaza tukasema, nakwambia malaika atashikilia ndege, eh?
Kabisa.
Watu nakwambia wataanza, tutawaongoza sala ya toba. Yaani hapo hatujatua hapo nchi kavu. Sasa tukawa tunajiuliza, malaika kila mtu atamuona? Tukasema hapo itategemea. Hiyo ilikuwa option ya ngapi? Ya kwanza.
Ya kwanza.
Option ya pili tukasema sisi kwanza wakati tunapanda ile ndege Mungu angetuambia sisi za kukaa. Unaona?
Karibu na mlango.
Sisi tungekaa karibu na mlango. Hivi maji yalianzia wapi? Yalianzia nyuma.
Kwa sababu ile ndege ili kichwa kwa nani kilizama, mkia ukakaa juu juu.
Yalianzia mbele nyuma. Kichwa ndo kilizama. Kwa tukasema sisi tungekaa karibu na nini? Na mlango. Yaani Mungu angetuambia kabisa, wanangu, kaeni karibu na mlango. Unaona? Kwa ule muda pale ambapo ile zaga lingekuwa linaanza kule, pilot kashazama, nani kazama, sisi wale juu ya ndege na kwamba tunapiga kelele. Kwa hiyo kutoka tungefanya nini? Tungetoka. Lakini kama unakumbuka tukawa tuna option nyingine ya tatu. Tukasema lakini unajua pia, yani ili kuonesha utukufu wa Mungu, kabla tujaingia kwenye press conference ambayo tungeifanya.
Tuingie Ungesema eh.
Unakumbuka nikakwambia kwamba dada, unajua yani pale kitu ambacho kingine Mungu angekifanya, unajua yule pilot inawezekana labda alikuwa mchawi.
Mm. Mm.
Tumeshaingia kwenye imani zetu za kishirikina.
Mm.
Labda yule pale alikuwa anaenda kuwatoa wenzie. Kwa hiyo pale malaika angepiga upanga kati kati, wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma.
Mm. Kwa hiyo
Kwa hiyo ninavyokuambia dada, sisi kile kipande chetu tungeshangaa, nakwambia kinatua kwenye maji, tunaserereka wa, afu sisi ndio tunakuwa tunawasaidia kuwatoa watu.
mm. Mm.
Unaona? Basi nakwambia pale wanakuja waandishi wa habari kutuuliza linawezekanaje jambo hili.
Tungesema tukamwona malaika wa Bwana.
Mimi nikwambia mimi nitakuwa naongea kizungu mele, wewe unasikia And when we started a journey, it was ilikuwa ni kitu ambacho kwa kweli Mungu alikuwa ameshasema. Kwanza mimi naitwa Minister Mocky, huyu ni mdogo wangu. Huduma yetu inapatikana basi kituo kipya.
Amen.
Tukasema tungesema we saw an angel of the Lord.
Mm.
Mimi nawaambia Jesus is alive. Jesus is real. Basi nakwambia tukacheka, tukacheka. Mimi nikamwambia mimi turudi kwenye maisha yetu.
Mm. Tutoke kwenye wewe.
Ndege ishaondoka, tutoke.
Tunashukuru hatukuwepo.
Tunashukuru hatukuwepo, yangetukuta mambo ya hovyo mle ndani tusingeamini.
Amen. Mm. Mm.
Lakini ni nini ambacho tunakitengeneza kwenye moyo?
Mm.
Hatufi na ajali.
Amen.
Ajali ikitokea sisi tunapata faida kwenye hiyo nini ajali.
Amen.
Tukijikwaa tukidondoka tunaokota nini? Dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiseme kitu kwa sababu tu moyoni mwako unasikia kusema.
Amen.
Pointi nyingine ya pili na ya msingi na ya kukumbuka ni kwamba jikumbushe mara kwa mara, jikumbushe kila wakati na jizoeze kutamka uzima hata kama huoni kwenye bajeti.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama hichi kitu kiko moyoni mwako kitaje.
Mm.
Dada, mimi naitwa Don Dada, mmiliki wa bonge la nyumba mjini hapa.
Mm. Mm.
Mimi nakuangaliaga ukianza kuongea maneno yako. Alafu nakusema vitu vyote unavipata wapi?
Mm.
He, si Mungu ananipa.
Amen.
Mungu si ananipa dada.
Mm.
Kama Mungu ameweza kumpa fulani ashindwe kunipa mimi.
Mm.
Mungu anamsaidia fulani ashindwe kunisaidia mimi. Huyu ni mtu anayejizoeza kutamka uzima hata kama hauoni.
Mm. Mm.
Nilikuwa namsikiliza Pastor Kristo ya Kilome anavyoelezea hata ukiwa kwenye deathbed usife kizembe.
Mm. Mm. Amen.
Sema hata kama kwa kujikakamaza, I am healed. Healed inafanya nini? Inatoka.
Mm.
My bones are fine, my legs are moving. Hapo you are not moving, you are not doing anything.
Mm. Mm.
Lakini usikubali kuacha kusema neno uliloliamini kwenye moyo wako.
Amen.
Jizoeze kutamka uzima.
Amen.
Ukiwa unatamka uzima, Mungu yuko hivi. Ukiwa unatamka uzima na uzima haupo, Mungu anakuja kukuambia. Kwa sababu umetamka uzima, hapa inatakiwa iwepo mauti.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema Isaya alikuwa anaombea watu. Mungu akamwambia, usiwaombee, nimekuita ili uhubiri mpaka waache kwenda kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa, preaching people out of church sio kitu cha kawaida.
Mm.
Kwa hiyo aliongea na kuongea na kuelezea watu msiende makanisani, makanisa hayana maana mpaka assignment yake ilipoisha.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jizoeze kutamka.
Mm.
Jizoeze. Yaani sisi tunakaaga saa nyingine, umeona kwa mfano tumewasimulia hiyo ni scenario moja.
Mm.
Saa nyingine hapa naweza nikamwambia hivi, Mary, kwenye siku ya shughuli yako unataka mimi nivae nini? Yaani kwa mfano niambia dada piga kitu juu kwanza, unapiga corset mpaka ushindwe kuhema.
Mm. Mm. Mm.
Tunacheka.
Sana.
Unaelewa?
Mm.
Kuhusiana na salon tunaingia Instagram. Kwani huo muda huo huo mbele naongea yuko nyumbani kwangu, tunakula naye wali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dada unaniambia dada hapa anakuambia nikiwa na mimba mbele ataweka vitambaa, tutacheka, tutacheka.
Mm.
Yaani nakwambia mwenyewe nitakuwa natembea kama afu dada, kwani wewe wajawazito wanatembeaga wameachama miguu vile? Nakwambia kwa sababu anakuwa amechoka, tumbo limekuwa zito.
Mm.
Ngoja nijaribu.
Mm.
Utaniambia ndio maana unajua hata hivi vitambaa mimi tu ndivyo viweka. Sasa huyo ni mtu anayejizoeza kuona atakuwa na uzao, hata kama uzao hata uona.
Mm. Amen.
Unapojizoeza kuona vitu in a positive way, utafika mahali ambapo sio pabaya.
Amen. Amen.
Unajua siku moja tulikuwa tumekaa na mdogo wangu, tulikuwa tunaongea, mimi akaniambia dada, yani by any means mimi naolewa.
Mm. Kabisa.
Yaani nakwambia naolewa. Yaani mimi sifi kabla sijaolewa.
Mm.
Unajua mtu anaweza akafikiri wewe unatania, ukaniambia by any means mimi sifi maskini.
Mm. Mm.
Wewe nimekuona Mungu alivyokutoa kwenye umaskini dada, wewe kuweza. You are under 40 umeweza hivi.
Mm.
Sasa mimi nachelewea wapi?
Mm. Mm.
Haoni njia mara zote, lakini anajua neno la uzima linaweza kufungua njia.
Amen.
Hebu nisomee Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema hivi, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenenda kwa nini?
Kwa imani, kwa kuona.
Sio kwa kufanya nini? Wewe ukisubiria kuona basi hata uhubiri utakushinda.
Mm.
Mungu anakuambia itisha mkutano, nataka niwe wachawi.
Mm.
Umewaona wakifa?
Mm.
Unaamini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya nini? Unaamini.
Unaamini.
Tena juzi hapa nimetembelewa na watu, mimi unakumbuka.
Mm.
Wazazi wa waumini wangu, mashangazi wa waumini wangu, nimekodishiwa kikundi, kulikuwa na wachawi kama 40.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni kunyongana humo ndani kupita kawaida, lakini Mungu alishinda.
Mm. Mm.
Sasa hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa nini? Kwa imani.
Kwa imani. Amen.
Lakini pointi ya tatu ambayo nataka niiongelee, rudia mara kwa mara kusema hicho unachokisema, kirudie mara kwa mara, kisiwe kitu cha wakati mmoja.
Mm. Mm. Amen.
Mama, nimeomba, nimetoa sadaka, nikileta folda lako kutoka mbinguni umetoa mara ngapi?
Mm.
Neno la Mungu linasema Ayubu alikuwa anatoa kwa ajili ya watoto wake mara kwa mara, anawaombea every night, anakaa nao every night.
Kwa mara. Amen. Mm.
Siku moja mwanangu Kristo alinichekesha sana, akaniambia ni mama, mimi ya maisha ya kukaa ndani hata siyataki. Nikamwambia unataka maisha gani? Akaniambia ni wewe upaswe kama Ayubu, mimi natenda dhambi, wewe unatubu tu.
Mm. Nakula la. Eh.
Yaani mimi nikija unanipa hela, mimi natumbua maisha.
Eh.
Ila mambo ya kukaa hapa na sali sali, mimi kwa kweli ya mambo siyapendi kabisa.
Mm.
Mimi mtoto wa kike natakiwa niwe na randa, wewe ndo unalia mama Mungu.
Mwanangu.
Mwanangu msamehe kili, mponye kili.
Eh.
Nikamwambia tena usije ukajaribu, nitakupiga, utanisikia nikiomba, ila utanisikia nikikufumua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukacheka, lakini tukagundua kwamba mtoto anajua ya kwamba kuna nafasi ya mtu kuomba mara kwa mara.
Kwa mara. Amen.
Naomba nisomee Wathesalonike wa kwanza 5:17 mpaka 18.
Neno linasema hivi, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Kuna vitu viwili vimetajwa.
Mm.
Ombeni bila, shukuruni kwa kila.
Kukoma jambo.
Watu hawashukuru kwa kila jambo.
Mm.
Sio kila jambo baya lilileta ni shetani.
Mm.
Sio kila mlango mbaya uliofunguliwa ni shetani aliuleta.
Mm.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja cha ajabu kuhusu Mungu. Shetani anaweza akafungua mlango, Mungu akatumia huo mlango akamshangaza.
Mm. Mm.
Unasikia ninachosema?
Mm.
Shetani anaweza kufungua nini? Mlango.
Mm.
Lakini Mungu akapitisha jambo lake kwenye mlango ule ule. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hiyo himaya anayekaa ni shetani.
Mm.
Yeye Mungu bado hajakaribishwa ndani kuingia. Kwa hiyo yeye atawatriga watu wa mle ndani mpaka wafungue nini?
Mm.
Mlango. Huo mlango anautumia huo huo.
Mm. Mm.
Ndio maana unaweza ukaja mlango wa heartbreak ukasema nimeumia sana, mimi nakwambia moyo wangu haujakaa sawa, nimeumizwa, huyu kijana ameniacha.
Mm.
Lakini kumbe yule kijana ana bosi.
Mm.
Mungu alikuwa na shida na yule nani? Na yule bosi amlete kwako.
Boss.
Angemletaje kama wewe usingeenda ofisini kwa yule kijana akakuacha bosi akakuona?
Mm.
Sasa sio kila kitu kibaya ni cha kulaumu. Sio kila matokeo mabaya ni ya kulaumu.
Amen. Amen.
Unapoenda mbele za Mungu, jifunze sana kwenye bajeti yako, rudia kusema mara kwa mara.
Mm.
Toa sadaka mara kwa mara. Nilishatoa fungu la 10 Januari, huyo Mungu gani anayekula ashibi? Sawa dada. Wewe usitoe. Neno la Mungu linasema ombeni bila kufanyaje?
Kukoma.
Mpaka siku tunakufa, sisi tunatakiwa kuomba.
Tunatakiwa kuomba. Amen. Amen.
Hata mambo yote yawe sawa, tunatakiwa kufanya nini? Kuomba.
Kuomba. Amen.
Na ndio maana Mungu kwa kulijua ili afanye vitu vyote vikanyoka kwa wakati mmoja.
Mm.
Wakati huu utakuwa una penzi la moto, pesa huna.
Mm.
Basi wewe maombi yako kwenye nini? Kwenye pesa.
Mm.
Wakati huu unaweza ukawa una penzi la moto na una pesa, unaumwa shingo.
Mm.
Mungu anakurudisha kwake. Lakini Mungu akigundua umeelewa somo, hata kuletea vitu ili ukamlilie juu ya hivyo vitu, atataka wewe uende with your own consent.
Mm.
Siku moja ukaniambia, dada, mimi nataka niende zangu kuomba.
Amen.
Nikakwambia nenda kuomba. Dada, nataka tu nikalie, nimpende tu Mungu, nimwambie wewe ndo wangu, mimi ndio wako, nimkumbushe alikonitoa, nimshukuru.
Mm. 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 Mm.
Lakini huyo melebi anayeniambia muda huo ana matatizo lukuki na hayawazi. I just want to love him.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio rudia mara kwa mara kusema. Ndio maana sisi wanawake, hiyo ni kati ya karakta ambayo Mungu anayo, ametupa sisi wanawake.
Mm.
Ukishaniambia I love you asubuhi, baada ya dakika 10 na expire. Wewe usichelewe kitu gani niambie tena babu, ile ilikuwa asubuhi, sasa hivi mchana.
Mm. Amen.
Oh, you are too demanding. I'm not too demanding. Mbona wewe unataka kila saa nikute my lord?
Mm.
Are you too demanding?
Mm.
No. That's you. Asubuhi ukiamka mwambie za asubuhi baba, za asubuhi bwana wangu, za mchana unaendeleaje? Umtie moyo. Mbona wewe uchoki?
Mm.
Kila mtu ana mafuta yake mbele za Mungu. Ukitaka Mungu aone wewe uko serious, rudia mara kwa mara anachokuelekeza kukifanya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vitu ambavyo nilitaka tushirikishane kwenye upande wa kuisemesha bajeti.
Amen. Mm.
Kwa hiyo usiku wa leo kiangalie kitu chako moyoni kipo.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiangalie kitu chako, jizoeze kutamka nini? Uzima. Hata kama hauoni wewe tamka, na kama Mungu analo neno la kukwambia atakwambia ukweli kwamba Moke mwanangu, hii milioni 100 uliomba hii si wenyewe.
Amen. Amen. Mm.
Mbona mimi mwenyewe kashanikosoa na wewe unajua dada.
Mm.
Mimi kuna vitu nilikuwa natamani Mungu aninunulie mpaka leo navyo.
Hapana.
Na hapa dalili jinsi zilivyo.
Mm.
Hadi Disemba stoboi.
Mm.
Na ananiambia kabisa saa nyingine nitamuomba hela naota ndoto, hicho kitu kimegeuka kuwa panya, kimeniua mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa namwambia sawa basi kwenye bajeti yangu hichi nakifanya nini?
Mm.
Nakiondoa, utanipa unachoona we ni sawa. Tusiwe watu wa vinyongo, lakini pia tusiache kumwambia Mungu kama ana neno la kusema atafanya nini? Atalisema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka twende kwenye maombi.
Amen.
Tukamwambie Mungu leo hii tunakuja tunaleta tena bajeti zetu.
Mm.
Tunajiandaa na ibada inayokuja, ibada ya Jumapili.
Mm.
Ibada ya Jumapili wiki iliyopita nilikueleza upande wa wanyama kuwa divine helpers.
Mm.
Kama kuna divine helper, kuna destiny destroyers.
Mm.
Wanyama wanaharibu bajeti za watu.
Mm.
Kuna hichi kitu kinaitwa panya.
Mm.
Panya anasoma, panya anaweza kusoma.
Mm.
Nitakuonyesha hadi kwenye Biblia.
Mm.
Panya anaweza kufanya nini? Kusoma.
Kusoma. Mm.
Wanyama wana uwezo wa kutumika.
Mm.
Viungo vya ndani ya wanyama vina uwezo wa kusoma bajeti ya mtu.
Mm.
Tumeanza ibada zinaitwa moto unaofanya nini? Uteketezao.
Uteketezao.
Ni kubondana kwa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mchana kama ulivyoelezea, kwa nini siongei sana? Kwa sababu umeshaelezea sana mwanzoni.
Mm. Mm.
Jumapili ukifika, chukua karatasi yako, andika bajeti. Yaani Jumapili tunaenda kuanza kitu na moja.
Amen. Amen.
Unasikia ninachosema? Kwa hiyo kila mtu aandike pale, hata kama ukumbuki wewe andika, Mungu bajeti yangu niliyoikusanya wanyama wote wateketezwe kwa nini?
Amen.
Kwa moto.
Amen.
Mashetani yatafumuka, kwa sababu kuna wanyama wengine wako ndani ya watu.
Amen. Mm.
Wewe huwezi ukawa na mwanaume anayekupa hela alafu wewe ni mwanamke mwenye hasira. Roho ya simba itamfukuza huyo kijana.
Mm.
Roho ya simba itafanya sisi tusikusaidie.
Mm. Mm.
Unajifanya wewe unajua sana kupigana.
Mm.
Unajifanya wewe ni Evander Holyfield, unajifanya wewe ni Tyson. Nani anakaa na Tyson?
Mm.
Unakumbuka zamani dada nikawa nakwambia hiyo tabia yako ya kuwa na moods itakufungia mlango.
Mm.
Naona niambia dada, hiyo tabia kila ninachokwambia mimi unaona negative itakufungia nini mlango.
Mm. Mm.
Hao ni aina ya wanyama wanaokaa ndani ya mioyo ya watu.
Mm.
Wale wanyama wanakula, wale wanyama ndio wanaokuambia hili jambo haliwezekani.
Mm.
Asiwepo atakayekosa jamani, pesa ni jawabu la nini? La mambo yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ibada ya mchana, njoo na mchanga.
Amen.
Mara ya kwanza nimesema njoo na mchanga. Mara ya ngapi hiyo?
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ibada ya mchana.
Ya pili sasa hivi. Njoo na mchanga. Mara ya ngapi hiyo? Ya tatu. Utakuja ibada ya mchana.
Mm.
Utakuja nitakuelekeza kupasayo kutenda.
Mm.
Nyumba yako inapaswa iwe moto. Nitakuelezea mstari ambao Mungu alitupa.
Amen.
Na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa nini? Wa moto.
Mm.
Nyumba ni kila kitu unachoposesi, hadi kijiko chako.
Amen.
Wale ambao vitu vinaharibika ovyo, wale ambao vitu vinachakaa ovyo, wale ambao unavamiwa na majini mahaba usiku, wachawi wanakuja muda wanaotaka, nyumba yako haina moto.
Mm. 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 Mm.
Na nitakueleza kwa nini nyumba yako inaweza ikawa ya baridi. Tabia mbaya, wivu uliopitiliza, uzinzi, usengenya, tabia za mwilini zinamfungulia sana shetani mlango.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojiandaa na ibada ya Jumapili leo hii, nataka tumwambie Mungu, Mungu ninakuja nikileta bajeti yangu.
Amen.
Dada Melebe atatuongozea hayo maombi.
Amen.
Mungu ninakuja nikileta bajeti yangu, ninaisemesha bajeti yangu, mapenzi yako juu ya bajeti yangu yafanye nini?
Mm. Mm.
Yatimizwe.
Yatimizwe.
Kile unachotaka kitokee. Mwambie pia Mungu, naomba unisamehe kwenye kutokuamini kwangu, ni rehemu.
Mm.
Tunaendelea kujifunza, lakini hili ni jambo ambalo tutalifanya permanent.
Amen.
Hatutaenda kama watu tusio na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa mahali popote ulipoinua mikono alafu tuanze kuomba.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru tukiwa tumeshika bajeti zetu kwenye mikono yetu.
Makadabahaya zekamande bredebosia. Yes my Lord. Yendo brada bakataya.
Baba, tunaileta mbele zako.
Yenda brade keshaya.
Baba, tunaomba uturehemu kwa jambo lolote ambalo tumeliandika, ukiliangalia kwenye mioyo yetu alipo yanda kabasakataya.
Eratamanda kabade. Yesono moshaya. Ndiyo Bwana Yesu. Auoni sababu ya kutusaidia. Yena Masaya. Baba, tunakuja mbele zako.
Tunaomba rehema Baba, ikaraka masakataya.
Yes Lord. Tukiomba ukatusaidie, tukiomba ukaturehemu.
Tunaomba yakabashadahande ikoriaka masaka karamanda yakabasokotaya oriakamande izataya kabahanda orabashataya mande uzakaya mande.
Ile mioyo yetu ambayo imekaa vibaya irekebishe, rekebisha nia yetu ya ndani. Enda brada kaya, kama kuna vitu Bwana ambavyo vinatuzuia na vinafanya tusikuamini wewe, Baba tuambie, Baba tusaidie, Baba tuambie, Baba tusaidie.
Tunaleta bajeti zetu mbele zako Bwana, ikorakataya, ukaturehemu Bwana, izataya manda, rehemu bajeti yangu Bwana, ukaifanikishe ikarabasakaya ikoriakamande, nipe kuona Bwana hivi ambavyo nimeandika izakarabanda okoriakamanda yakaba ozakataya iandabasakataya, urehemu uchumi wangu, urehemu uchumi wangu, rehemu mipango na matumizi iandakabasaka orakamasakataya yanda kabada yakataya ikoriabasataya oramanda yakataya uzada ya mande korobashataya ikarabasakataya.
Ndiyo Bwana, enda bayakata, popote ulipoomba, popote ulipoomba, mwambie Mungu rehemu, mwambie Mungu rehemu, mwambie Mungu rehemu. Erada basaya, mwambie Mungu alete matukio, yes my Lord, ambavyo umeviandika vikusaidie, vikusogeze karibu na yeye, ufanye mapenzi yake, usimamie makusudi yake. Omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze. Eratamaya, mwambie Mungu akupe moyo wa ushujaa, akupe moyo wa ushujaa kwenye kuliendea jambo lolote. Lazima kuna vita. Mwambie Mungu, nipe moyo wa ushujaa, nisiwe muoga, hofu isiwe ndani yangu. Omba, omba, usinyamaze.
Baba, naomba Moyo wa ushujaa, nakataa hofu ndani yangu, nakataa mashaka ndani yangu, nakataa kukosa imani ndani yangu.
Mwambie Hofu isiwe ndani yangu. Ndiyo Bwana. Ratamaya kabade, randabakayabaya, oratamaya namanda, erakashantabrade, erakasakanamaya, erandabradakabade, erokasakanamaya, endarabobo, ekarababe, yesenemahaya, ekaramashanda brade, ekoramande brede.
Ikaraba yakaya, naomba moyo wa ushujaa, moyo wa kukuamini wewe, moyo wa kuweza kubeba haya, moyo wa kujua ya kwamba wewe ni mwaminifu, moyo wa kuona unaweza kufanya. Baba, naomba niseme ya kwamba inawezekana, nisiseme ya kwamba haitatimia. Moyo wangu usiseme kinyume na haya ulionifundisha.
Moyo wangu tulia kwa Bwana.
Yakabada yakataya ozakataya orakamasakataya uzakaramanda yakaya.
Moyo wangu muamini Bwana. Moyo wangu amini neno lake. Uambie moyo wako sehemu unapohangaika.
Baba, utulize moyo wangu kwa habari ya uchumi, utulize moyo wangu kwa habari ya kazi, tuliza moyo wangu kwa habari ya shule, tuliza Baba moyo wangu kwa habari ya mashaka yakasataya orakamanda yaka.
Uambie moyo wako, utulize moyo wako. Mwambie utulize, mwambie utulie. Moyo wako uwe na hekima, moyo wako uwe na akili, moyo wako upande chumba cha juu ukapate masuluhisho. Wana masenda bada yezede bahaya. Ombea moyo wako, ombea moyo wako.
Nanyunyiza damu kwenye moyo wangu, natamka rehema kwenye moyo wangu, nisaidie Bwana, moyo wangu uweze kustahimili Bwana.
Eratakaya, erakomaya. Uambie moyo hata usipoona, tamka uzima. Moyo hata usipoona, sema mazuri.
Nanyunyiza damu, natamka moyo, moyo wa ushindi, moyo wa unyenyekevu, moyo wa stamina, moyo wa kuvumilia, moyo wa kuona mema, moyo wa kuweza Baba.
Moyo, moyo, erataka, eradaba, erakoko, erandoba, iatabaya. Moyo wangu usirudi nyuma kwa sababu ya vita ya bajeti.
Yakamanda yakataya zokora kamanda, naombea moyo wangu, moyo ukupende wewe, moyo usichoke Baba.
Endelea mbele uone ushindi wa Bwana. Moyo nikupende wewe Bwana. Moyo nikae nitulie ndani yako.
Zakaya kataya zandakabaya kataya ora kamanda, nauweka moyo wangu Bwana kwenye mikono yako, nauweka moyo wangu Bwana mikononi mwako.
Moyo nipime vita ya bajeti nifanyie kazi. Moyo endaramasakana maya, eratamaya kabade, eratamande, erakamande, iatakabaya, orakabaya.
Yanda basatata yanda basatata yanda basatata ora kamasaka, moyo wangu, moyo wangu yakabandaya, moyo wangu utashika maungamo ya Bwana.
Moyo wangu hautarudi nyuma. Moyo wangu hautalialifu agano la Bwana. Moyo wangu hautasema maneno ya hovyo, maana haukumuona Bwana mwanzo.
Yakamasataya zokorakataya ozakataya orakamanda ozadabada.
Omba usinyamaze, omba usinyamaze. Yeye anayeleta matukio, mwambie Bwana leta matukio.
Baba, usaidie moyo wangu Bwana, urehemu moyo wangu Bwana, uwezeshe moyo wangu Bwana.
Etakabaya, nione sawa na unavyoona. Eratabaye enderekosaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yakamasaka orakamanda yakataya.
Chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako na kinakurudisha nyuma, ninakivunja kuanzia sasa. Kama ni magonjwa, ninayakausha kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Diabetes toka kwenye maisha yake.
Amen.
HIV toka kwenye maisha yake. Past mahusiano toka kwenye maisha yake.
Amen.
Kila toxic trait ambayo inakufanya moyo wako usitulie, ninaiondoa.
Amen.
Kila hofu inayofanya moyo wako usitulie, ninaiondoa.
Amen.
Kila ambacho ukikitazama hauoni kama kinatokea na kinakufanya uogope, ninakiondoa.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Natamka uzima kuanzia sasa. Natamka afya kuanzia sasa.
Amen.
Natamka uzima kuanzia sasa.
Amen.
Baba, nasi tunapokuja siku ya ibada, siku ya Jumapili, wewe Mungu uliyenipa agizo juu ya moto uteketezao kwenye bajeti, Baba tukakuone wewe.
Amen.
Kila wanyama ninawaondoa kuanzia usiku wa leo.
Amen.
Kila wadudu ninawaondoa kuanzia usiku wa leo.
Amen.
Chochote kinachotambaa na kinachopaa na kilicho chini ya maji ninakiondoa kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya session ambayo ametupa na kwa ajili ya kipindi ambacho ametupa. Sasa nataka niongee na wewe ambaye haujaokoka lakini unataka kumpa Kristo maisha yako. Utaandika hapo chini ni mimi au dada Melebi atatoa namba, basi uta follow up kwenye hiyo namba. Lakini nataka uchukue nafasi hii useme maneno nitakayoyasema kama umemchagua Kristo. Sema na mimi: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Asante kwa kunisaidia.
Asante kwa kunisaidia.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, mimi niwe wako, na wewe uwe wangu.
Kuanzia sasa, mimi niwe wako, na wewe uwe wangu.
Katika jina la Yesu, Amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuchagua kwako kuokoka, lakini kabla sijampa dada Melebi nafasi, nataka niombe kwa ajili ya sadaka. Tuwe na neno la shukrani mbele za Mungu. Mungu aliyekusudia kutusaidia kwenye uchumi, basi tumwambie nini? Asante.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hizi Mungu tunazokutolea. Asante kwa sababu ile mbegu ambayo tuliipanda lazima tutaiona ikiota. Basi pokea shukrani zetu usiku wa leo kwa sadaka ambazo tunaziweka mikononi mwako.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717047067 na utatuma jina lako kwa wewe ambao umeokoka kwenye namba 0716052202. Kabla haujaondoka, natamani mama aseme neno kwa ajili ya ibada ya Jumapili.
Watu wote wanaelewa tunapoanza session za moto uteketezao nini huwa kinatokea. 90%, no sio 90, tuseme 80% watu wengi wanakwama kwa sababu hawajui Kwamba shetani aliruhusu mlango wao ufunguliwe akawapiga. Unapoifunguliwa mlango na nguvu za giza ukafanya dhambi, Mungu anakasirika.
Mm.
Mungu akikasirika, ghadhabu inakuja juu yako.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini moto uteketezao ni wa muhimu? Kwa sababu tunamuomba Mungu tuliyemkosea, alafu Mungu anampiga shetani.
Amen.
Hizi ibada mwezi wa 7, wa 8 na wa 9 tunadili perpendicular na nguvu za giza.
Amen.
Hizi sio ibada za kukosa.
Mm.
Hizi sio ibada ambayo utasema leo siendi naenda lini.
Mm.
Dedicate Jumapili zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amua kufika kwenye ibada asubuhi. Asubuhi tunadili na uchumi, nimekueleza kuna wanyama. Kuna mnyama huyo anaitwa makufuru.
Mm.
Huyo mnyama anapatikana kwenye Ufunuo wa Yohana.
Mm.
Yule mnyama akishikilia bajeti yako, kama sio mbingu zinazokusaidia, huendi popote.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuelezea kama nilivyoelezea kuhusu Leviathan.
Mm.
Kwenye maji kuna viumbe vingi sana ambavyo watu hawavijui. Wenyewe nafikiri kule kuna perege tu.
Mm. Mm.
Kuna vitu vya ajabu. Kuna wanawake ambao wana maumbo ya wanyama wako kule chini, wanakaa chini ya madaraja. Mmoja wewe umemuona juzi, ambaye alikuwa nyuma ni nyoka mrefu, mbele ana kichwa cha mtu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa vitu vingi sana ambavyo anataka tudili navyo.
Amen. Mm.
Lakini mchana tabia ya mashetani, watu wanaibiwa physically, wanaibiwa rohoni.
Mm.
Njoo tuweke wakfu tena nyumba yako.
Mm.
Njoo tumwambie Mungu nyumba yangu itakuwa ni moto. Mchawi akipita hamuoni.
Mm.
Wewe ujiulize kwa nini sisi hatuvamiwi?
Mm.
Kwa sababu Mungu anatulinda na moto. Neno la Mungu linasema nami nitawazungushia ukuta wa nini? Wa moto.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu asikose kwenye ibada.
Yeah. Amen, amen. Asante sana. Natumaini ndugu msikilizaji na ndugu unayetufuatilia na ndugu unayetutazama umekwisha kuelewa nini ambacho Mungu amekusudia kufanya kwenye maisha yetu. Basi tukiwa tunajiandaa kwa habari ya ibada yetu ya Jumapili, endelea kuandaa bajeti yako kama hujaiandaa, lakini pia
Naomba niongezee kitu. Wanaoandaa bajeti zao waandae na bajeti za watoto wao.
Yes, okay, sawa.
Hata kama sasa hivi hizi ni dakika za majeruhi. Hatuna ule muda wa kuandika tena nini, ni wewe weka bajeti ya Mungu hapa mwanzo, ya mtoto wako na vitu vingine nyuma. Fanya haraka ili wingu lisifanye nini, lisikupite.
Amen. Amen. Na pia kama ambavyo unafahamu kwenye madhabahu yetu Mungu anapolituma neno huwa haliondoki kabla lile neno halijatekeleza ambacho Mungu ametaka kitokee.
Kabisa. Ametaka kitokee.
Kwa hiyo wewe ambaye utakuwa serious na utawaelekeza moyo wako kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametoka kutufundisha, utaelekeza moyo wako kutaka kufanikiwa, basi utaona Mungu akikushangaza sana, akikushangaza sana. Kwa hiyo natamani mama aseme neno alafu niweze kufunga kwa
Mimi nataka niwatie moyo watu. Mwezi wa 7 ni mwaka wa fedha wa serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake hadi malaika wanaoshughulika kwenye government wako mjini kushughulikia hela.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Ndiyo maana mwezi wa 7 tumeweka kuombea bajeti.
Mm. Amen.
Wakati kuna bajeti kwenye ulimwengu wa roho inaendelea ndani ya nchi yako, na wewe fuata huo upako.
Mm. Amen.
Wote hawa kina mzee Mwakasege sasa hivi wako busy wanaomba. Nenda na hao malaika. Sio wewe kutwa kucha kukaa online kulalamika tu, sina hichi sina kile, njoo tuombe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni jambo la msingi ambalo watu wanapaswa kulijua.
Mm.
Lakini kitu kingine dada, ambacho kwa sababu tumebanwa leo nimesahau kusema. Nawashukuru watu wote kwa ajili ya birthday.
Mm.
Watu wametufanyia mambo mazuri.
Amen.
Wametufanyia mambo. Ingawa kuna zawadi zangu nyingine Melebi kaiba na kinakili, lakini Mungu bado ni mwema. Lakini pointi yangu nilokuwa nataka kusema ya msingi, ninavyosema kuiba watu wasijue wakaelewa vibaya.
Amen. Eh.
Mimi ni mtu ambaye nikipewa kitu na share.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema ha, na Melebi ni mwizi.
Amen.
Maana kuna watu wengine wasiotupenda na wenyewe wanafanya nini? Wanasikiliza kipindi.
Amen.
It was such a beautiful moment ambayo Mungu alitupa.
Amen. Amen.
Asanteni wanangu wote kwa miamala, kwa wishes.
Mm.
Kama mmenotice mpaka wiki hii imekuwa ni ngumu sana kukata shuhuda za maneno kwa sababu kulikuwa na wishes zaidi ya 10,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kurudi ku trace back from Sunday ndio kitu ambacho tunaendelea kukifanya kidogo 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 kidogo, na Mungu atatusaidia.
Mm.
Kabla ibada tutakuwa tumeshapata shuhuda zote na kuzipost. Nikataka tu niwaambie watu Mungu awabariki kwa upendo ambao walituonesha mimi na familia yangu.
Amen. Amen. Basi nikukumbushe Jumapili kesho kutwa tarehe 14 saa 3 tunaanza na session ya 1 to 1.
Saa 3. Yes.
Wewe ambaye unaumwa, una changamoto zote, lakini pia kuna wakati hauumwi, njoo tu mama akuwekee mkono.
Alafu tumwabudu Mungu, njoo.
Yes, alafu kunakuwa na kitu
Dada, unajua pia kuna mtu anaweza kaa anaumwa lakini hajui kama anaumwa.
au wakati mwingine kuna vifungo vipo na haufahamu, havijawahi kuvigusa.
Una taarifa navyo.
Kwa hiyo Mungu anapokugusa kwenye kichwa chako, atakapofanya namna ambavyo Roho Mtakatifu amemwelekeza mtumishi wake, kwa hiyo na wewe unabarikiwa na kufunguliwa. Kwa hiyo itaanza saa 3 kamili, baadaye saa 5 mpaka saa 7 tutapita kwenye session ya 1 2, session ya maalum kwa ajili ya kuombea bajeti yetu, na mtumishi wa Mungu amesema atatufundisha ni kwa namna gani hawa wanyama wanafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo endelea kujiandaa kwa ajili ya ibada ya Jumapili, lakini zaidi ni kuombe, endelea Ombea ibada ya Jumapili, muombee mtumishi wa Mungu mama yetu Minister Mocky, muombee dada Melebi, ombea wahudumu wote, ombea watendakazi wote, ombea praise team, lakini pia endelea kujiombea na wewe ambaye Mungu anakupa nafasi ya kuja kwenye ibada zetu.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana. Mahali ni hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Kama hujawahi kufika, ni mara yako ya kwanza unatusikiliza na unataka kuja Jumapili kwenye ibada, basi utatupigia kwenye hizo namba 0717 047 067 au 0716 052202. Tupigie na ukaona unaona unapiga sana tupokei. Wakati mwingine tunakuwa na ratiba nyingi, tunakuwa na maombi, tunakuwa na vikao, basi unaweza ukatuma SMS, naomba unielekeze namna gani ya kufika, na sisi tutakurudia pindi tutakapoweza tu kusoma hiyo SMS yako. Mungu akubariki sana na tutafurahi kukuona Jumapili. Asante.